Chizika interview sessions. Leo tuko na Madam Wambui. Madam Wambui anakuwaga amewaka moto mbaya sana, ikuja ni mambo ya siasa. Kuja pale social media anakuwaga amewaka moto sana. Leo ako pale katika Chizzi Podcast ama hapa katika Chizzi Podcast.
Yes.
Tunataka kuchizika pamoja. Of course niko na Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Woza, woza, woza.
Si useme woza woza kidogo.
Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, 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 halo.
Wambo.
Yes.
Hey, manze nakuona unakuanga umechangamka mbaya sana kwa mtandao. Unaekeleanga video kanga hapa de? Ni mbao ama ni dhate?
Ikienda sana 3, 2, 5, kunalingana. Na vile siku iko.
Kunalingana na ile mood uko nayo ama events vile ziko. Na kama siku za maandamano unaonanga unaekeleanga kuekelea.
Kunalingana na maandamano iko wapi na ni ya nini. Juu si kila saa ati ukisikia watu kwa barabara wewe unaenda tu.
Eh.
Kama hii ya fuel watu wanafaa kujoin.
Kujoin ya fuel.
Yeah, with all due respect.
Unajua hii kitu from the beginning ilikuwa mkae home. Venye watu walienda kwa barabara sijaielewa.
Enyewe with the fuel ya protest ya fuel ilikuwa wase wakae home.
Yeah. Ilikuwa tukae nyumbani and then sasa si unajua watu wa matatu ndio walikuwa wanaongoza. With all due respect.
Alafu sisi sasa wenye tunafaa kwa nyumbani tunafika kwa streets.
But wacha sasa tuanze officially. Wambo, unaweza ukajiintroduce, uambie wasee. Si tunakujua from social media but unaweza tuambia who is Wambui?
Wambui ni msichana mdogo. Msichana hajafikisha hata miaka 27.
Ako 26.
Anapenda siasa. Hapana. Hata hajafikisha huko kuota.
Ai.
Generation wise wanatuitanga Gen Z. Typical. Yes.
Typical Gen Z.
Typical. Passionate about politics. Na nakuanga tu kwa mtandao hivi hivi. I'm also a business lady. Yeah.
Oh. Sasa mimi wacha niseme mimi nimekujulia katika social media. Na nimekujulia sababu ya FYP yangu nikiifinya siasa inakuletanga hapo juu kwa juu, ikitoka kwa Gachagua naona imekuwa.
One time. Wataka kwa Shujaa Humphrey ingia kwa Wambo.
So since umesema uko passionate na politics, si passion ilianza roughly like when?
No. Ilianza I think when I was young, nikiwa class 2. One time nikiwa unasikia niko class 2, there is this lady Wangari Maathai. Alikuwa ndo ameanza kukua msik msik nini nini, but alikuja shule tupande miti.
Yeah.
And I looked at her and I saw what I wanted to be. Yeah? Like ushaona mtu hivi unasema that is what I want. I want to be where she is. I want to be respected like she is respected. Hapo ndio ilianza.
Hapo ndio your passion for politics ilianza. So kutoka day one ulikuwa unataka kuwa kama Madam
Wangari Maathai.
Wangari Maathai.
Nobel Prize winner.
Yeah.
Wangari Maathai.
So kukua mkubwa
Mbona ulikuwa umemwadmire her work in nature ama her politics?
herself. You see, I think strong women always communicated to me in one way or the other. So nilikuwa namuona naona a defender of women, a defender of rights. Unajua huu mtu akiwa hakuna mtu anaweza kukanyanga. Atakanyagana na yeye vibaya sana. You know that is what we were told about her. And that is exactly right, eh? So ikakuja hivi nini nini, then she passed, then nikaruka kwa Wangari mwingine, Karua. And also
Yeye pia anaitwa Wangari.
Na pia ni mother.
a young lady, yes.
Oh, yeye pia ni okay, ai.
So hata to a point by the time nafika class 7, class 8, walimu walikuwa wanajua nilikuwa najiita Wambui Eunice na ika into bracket Wangari. I used to believe Wangari is, you know, ukiona Wangari unajua you have seen a power woman.
Oh, okay.
So I used to want that name. Until sasa mahali nimefika high school nikajua, so I can be a Wangari without basically carrying the name. So I can do this. Kwenda high school hivyo, umewekwa pale kwa leadership, unatolewa unawekwa huku, unaambiwa wewe msichana
High school ulikuwa leadership
Oh, ulikuwa
ngumu.
wapi?
kwa leadership. Wewe ulikuwa mbali wewe, ulikuwa kwa leadership high school.
Ulikuwa head girl?
Niliekwa dorm captain nikiwa form 1. Form 2, form 1.
Form 1.
Form 2 nikakuwa class prefect.
Damn, form 1 hiyo ni great.
Nikiwa form 3 nikawekwa head girl for 2 terms nikatolewa because shule ilichomwa.
Unajua aya,
Ulifanya two term.
Nikakuwa half term.
Ni half term ama ni half term ama two term?
Nikakuwa half term. Half term. So just that.
Okay.
So nikiwa venye nilitolewa, somehow I just realized no, I don't want the limelight. So hadi nimeenda kole, hata watu tulisoma nao kole hata sijui wengi ni wenye hawakunijua because I was like no, This is not my space.
Mm.
I have to hide.
Mm.
You know?
Mhm.
So nikajificha, nikajificha until 2024 tukaenda maandamano.
Mm.
I lost my boyfriend in the protest.
Hey, pole pole.
Alikuwa anaitwa?
Then,
You went with your boyfriend? Mm.
yeah.
Mm.
Alikuwa anaitwa?
Mm.
Anaitwa Njuguna.
Mm.
Njuguna.
Mm.
Yeah, alipigwa risasi tao.
Mm.
And then for a whole year I was like, ah, nah, hata sikupost hizo video. I was not even on social media.
Hebu kiasi tu. Njuguna alikuwa kwa ile documentary ya BBC.
No. He's one of those people wenye walipotelea katikati.
Wale 60, wale 60 something, because kwa kinga namba ni 60 something walidie on that day.
Yeah. Yeah.
Alikuwa among us.
Yeah.
Wa is a joke.
So definitely ilikuwa affect sana, si ndio?
It is well. Not really.
Mm.
But then one year later, because when we met, nikiwa second year, when we met alikuwa ananiambiaga, you don't have to talk too much as a woman.
Mm.
You know? So venye alidedi, then one year, and then I realized, no, I can have a voice actually. He's gone.
Mm.
Like, hakuna mtu atanijaribu, atanizuia sahi. So that is when I started. That is last year, September. Ndo nikaanza kusema, I can tell people what I think. I can speak my mind out there. Because hata 2022 nilikuwa wa ODM, by the way. And
2022 ulikuwa pande ya Azimio.
yeah.
Mm.
Ndio niko shule, so I'm trying to balance. Then familia ikasema we ni mtoto sana, ye pia akasema we ni msichana, sijui ukiingia kwa siasa, siasa na wanawake haifavor wanawake sana, utakuwa utaenda kutumika, a lot of things. So I mourned him for a whole year. I'm a good girl, by the way.
I mean, hata hiyo part ya good girl, because unajua mimi ndio ile part nataka sana.
I'm a good girl because I mourned him for a whole year.
Okay. Usha move on.
Then one year later I just realized, no, I can speak. Mwenye alikuwa anafanya nisiongee hayuko.
So are you trying to say that your boyfriend alikuwa control in a way?
Yeah.
Mm.
I think because we met when I was too young, so aliweza kuni.
Mm. Mm.
But right now, no one should try you.
Mm.
Right now you cannot.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Oh, but rest in peace, Njuguna. Umesema alidie 2024.
Yeah.
So yeye ndiye alikupeleka protest ama wewe ndio ulimpeleka? Sababu umesema you're not supposed to, you are not.
Juu kama alikuwa amekukazia, mlijipataje kwa streets?
Mm. Mm.
Tulijipata juu, yeye pia alitaka kuenda.
Mm.
I wanted to, but he wanted it. Of course, kama angekataa, singeenda, singeappear mahali.
Mm.
But yeah, it happened, alikuwa anataka kuenda, so tukaenda. Kaenda akapigwa risasi.
So like hiyo process ilikuwaje for you? Because unajua mtu mwenye ameenda maandamano yake na mpoa wake ana expect watarudi home waendelee kama kawaida. So it's 24th ndio kurudi home na yeye?
25th.
25th then ndio kurudi home na yeye?
Nilikuwa confused.
So ili happen aje? Like alishutiwa saa ngapi? Mliamka saa ngapi? Mkaenda tao saa ngapi? Ukarealize saa ngapi mpoa wangu hayuko?
But then tulitoka home saa 4 Ronga kwake
Mangware.
Mm.
asubuhi. Si tukaenda tao. So unaona ile masaa ya saa 6 saa 8 hapo, by the way he was holding my hand. Then tukaanza kukimbizwa, you just have to let go of the hand utoroke.
Mm. Mm.
So kutoroka, ushaenda like 200 meters, alafu una realize somebody was holding my hand, where is he?
Mm.
Kugeuka, kwa nyuma yako ameenda.
Mm. Oh, so ali down the spot.
Yeah.
Mm.
It was like, unajua hapo ndio mimi yangu ilishia.
Mm.
I just, I'm going home. Nilitoka tao mpaka home go.
Tao mpaka Ronga.
Mpaka Ronga. Mm.
So huku ni kwake sasa, kwake sasa.
Confused. No, kwa mami.
Oh, mkuru wako pia ni Shironga.
Nikiwa confused.
Mm.
Kwa like, okay, fine. But yeah.
Like ulikuwa unajua kitu imehappen? Amededi.
Like yes, I move.
Mm.
Unajua kuna ile mtu hajadedi, mkimguza ana move. Mkimfanyia hivi ana breathe, yeah, breathe, ashaenda.
So ulirudi kumcheki vile nini mliacha kukimbia?
Of course you have to go and look kama ako uhai, at least you save his life. Kufika hapo ambia hata ameshaenda nini nini tena, ukaanza kuona watu wameanza kukimbia mahali amelala.
Mm.
So unajua hata kama ilikuwa imebakia kidogo,
Mm.
Asha.
ashakanyagwa ameenda.
Mm.
So umeenda home yeye ako tao, ako lifeless.
Amebaki tao.
So ni kutolewa tao mpaka Nairobi Funeral Home.
Do I know?
Ai.
I didn't follow up. I just went to like, ushaijifungia?
So like
Like, okay, that's it, that's it.
Mm.
I don't want to hear that story. That was the last time I went to a protest, and that will be the last time I'll ever go for a protest.
Oh, so hata vile tunabonga saizi about funeral haujui vile unashtukia ili happeningi tu.
Asizienda. The only thing that I know about the fuel protest ni ati niliibiwa Rongai. That is the only thing I know.
So hiyo protest hazikufavor.
Uliibiwa, as in uliibiwa cash ama business, your business?
Yeah. That is the only thing I know. But I was not there, and I will never go there. And I will never encourage anyone to go for a protest. Because at the end of the day, hakuna kitu tunaachivingi. Right now, najua huu msee alidedi, si ndio? Alidedi nini? Did we achieve? No.
Enyewe hakuna kitu alidedi, hakuna.
It was like alidedi tu and that's it. So mi husema the best thing that protest zinatusaidianga ni ati wasee udedi, then life moves on. Sahi no one remembers kuna watu kama hao walidedi. No one even cares because even the young people wenye tulikuwa na wao, most of them have gone back to supporting what we were fighting against.
So hebu nikuulize, kama for example ukiona Morangeri, ni Morangeri akisema ati huyo ni yule karao alishoot Rex allegedly, akisema ati ile mark iko hapa haipelekani. Si umeona hiyo story nakuuliza? Umeona hiyo story, Rapture?
Nimecheki nini, IPOA wamesema they cannot positively identify the shooter of Rex Masai.
Identify. Na wanaangalia mark ndio hii na mark ndio hii,
Basically wanatry kusema ule jamaa mwenye sisi tunadhani alitandika risasi kwa hao, si ati si yeye, kuna doubt.
sio yeye.
Unajua once koti umecreate hiyo doubt, then mtu hawezi fungwa.
Inakuanga without reasonable doubt.
So basically that's just the way the police play. Huu ni police officer, IPOA ni makarao, judiciary, wale maprosecutor wote ni mambanga.
Makarao. Pia
So most cases zile you have been killed by the state zinakuwa ngumu sana kufollow up.
Hiyo inafanya unafeel aje?
Nothing. It's just, you get discouraged. Like, okay, tulienda kwa streets. Huu mse tulimuona, kamera zimemcapture. Mbona mnamwachilia?
Like tuseme kama leo hii ukiweza kwa mbele ya shooter wa Njuguna, unaweza muidentify?
Mimi sijui. I was running, but nimefika pale nimekumbuka I was supposed to be holding someone's hand. Kugeuka hivi msee wangu ako chini.
Okay, tuseme kama ya Rex, unaona kama ya Rex, kuna kwanga na ile video yenye na present yangu kwa koti ya ule jamaa akiinua ndenga hivi akimshoot. So for Njuguna kunaweza kuwa na the same, like kunaweza kuwa na any tangible evidence yenye maybe mkitry kupursue justice mnaweza mkapresent.
I haven't seen it. Well, if his family wants to pursue it, then so be it. Because hata siwajui.
Hujui familia yake?
Huyo alikuwa tu manzi ya Njuguna, nothing much.
Sijui familia yake. Bas, tumepana tu if just that's just it. But sijaona so far. In all of the videos ziliachiliwa za maandamano sijaiona. Ama sijaitakia. That's it.
Oh, so basically wewe ndio ulikuwa much much into politics than him, si ndio? By that time.
Yeah, I used to care, but I was not allowed to talk about it. Like, sikuwa nimeruhusiwa kuingia kwa limelight, but we used to discuss a lot of politics.
With him.
Yeah.
Oh. Haya, sawa sawa basi. So you are online. Sasa wacha tuingie sasa your online shenanigans. Zinaitangwa hivyo shenanigans ama zinaitangwaje?
Shenanigans, on dramas.
So pale online hata juzi nimekuona umepigilia kofia ya DCP. Wacha tuanzie hapo. Ndio sasa tukiongea watu wakae wakijua. Unajua kwa hii podcast watu wanaanzaga sasa, unajua huyo mtu amekuja hapo, mmeleta mtu.
Ni wa DCP.
Are you affiliated to any political party?
Affiliated? No. But I am a supporter of the one-term movement as a whole.
As a whole. So you are supporter of Sisi ni Sifuna, you are supporter of United Opposition, you are supporter of Natembeya Tawe,
Yeah.
Bora ni Kasongo one term.
because zote ni one term, eh?
Bora ni Kasongo one
Bora ni
Hizo zote
term.
one term.
nimetaja ni one term.
Bora ni one term.
Tawe is one term, hiyo ni movement kivyake.
Bora tuko one term.
Linda Wananchi is a movement kivyake, ni one term. Hii ya kina Gachagua ni itangwaje?
DCP.
Alternative government.
Sikiza ground.
Oh, siku hizi si United Opposition.
Alternative government.
Oh. Haya sasa alternative government.
Government, yes. Unajua mimi the first time niliwahi sikia Wambui about alternative government ilikuwa ile time yenye akina ama jamaa wa Sudan ama ni wapi walikuwa wamemeet Nairobi, I think last year.
RSF.
RSF. Hii ndio mara ya kwanza nilisikia hiyo jina alternative government.
Oh, jina alternative government. Oh, sasa so we ni mtu wa one term. So wacha nianze na hii mkutano ambayo imefanyika juzi. Tunaweza sema ya one term ya Dheka Dheka. Did you follow up? Unaweza tuambia maoni yako kuhusu hiyo mkutano ilikuwa namna gani?
I didn't go.
You didn't, anasema tu, did you follow up online?
Yeah, it was received well by young people. But I have a problem with the young people because Wanasema sisi ndio Sifuna, but you tell them, okay, if he goes for the presidency, will you vote him? Wakwambia eh. Okay, unawauliza, what are your numbers? Kwambia sijui, lazima akuje na huyu, lazima akuje na huyu, siwezi mpigia kura, yeye ni mdogo sana. You know, coming from a youth. But then that was what I spent my Sunday doing wakiwa Thika. I was asking the young people, would you vote for Sifuna? And the answer was mostly no. From the young people themselves. Why? He's young, he needs, walisema anahitaji experience.
Experience.
I'm like, okay, fine. Sasa hamtaki hawa vijana wadogo, hamtaki wale wazee wa KANU, mnataka aje? Because we cannot say we don't want this, we don't want this. What do we want?
We have to choose between our wawili, yeah.
We have to choose.
So unajua the people in power benefit from that confusion. The only person mwenye ana benefit kutoka kwa hiyo confusion ni Kasongo. Because kama amdai Maraga, Maraga is like 70 na Sifuna yako 46. So you have to choose. Mnataka 46 ama mnataka ka 70. So maoni yako kuhusu hiyo mkutano ilikuwa tu ni hiyo about young people.
No. I mean, unajua wazazi wanatusupport. But then again they say tunawasupport, what are you offering? Mnafanya nini? Like saizi niliambia mama yangu, nilikuwa naongea na mama, akaniambia ni sawa mnataka kusimamisha Sifuna president, but do you know Sifuna cannot be a president without members of parliament? So are you willing to vie as young people? Mnampeleka ni sawa, mnamfront, but hii support yake itakuwa kina nani?
Juu hata wanaweza muimpeach by the way kama ana members.
Exactly. So it is like, okay, we support you, we want you, but what are we doing for it? And our parents are asking us, what is your plan? Tuwekeleeni plan juu ya meza tuwa support. So uliona hata pale hata wamama walikuwa wanapiga ile ngemi. They were happy to see them. They support it. But ukitoa hiyo excitement, ukikaa chini na mzazi anakuuliza, tunawasupport, what is the plan?
Basi unajua mimi ukiniuliza, any parent mwenye anauliza swali kama hiyo, mi ndasema tu ni ule mzazi mwenye ako fixed kwa politics za Ruto. Nilikuwa nataja Rao lakini RIP. Yani Ruto na yani ao wanajua politics zako lazima zianze hapo.
Gachagua.
Like usipoanza kwa Ruto, tuseme for example ukienda place kama huko kwa Wakale, huko Uasin Gishu, uanze na politics zako bila Kasongo, most likely utapigwa because watakuwa wanasema ideologies zako na zile mwenye yako juu hazipelekani. So hawa watu wazee so hiyo ndio tunasema
Basically watasema unampinga. Hata sasa si huko kwa Wasapere siku hizi.
the same thing, ukianza politics zako zinakaa ni kama hazipelekani na za Gachagua, wanakupiga wanasema.
Na Gachagua.
So hao wazazi, so unajua mimi sana waget kama issue ambayo ndio maana nasema hao majamaa tufiche ID zao.
Unasikia unaitwa Morio.
Unaweza support hiyo?
Ah, hapana, mimi si support hiyo. Ah, mimi sasa unajua sasa
Wasifichiwe.
Sasa au sasa wana
pia mimi naweza fichiwa sasa.
wewe ukikaa ni kama unavotia Gachagua juu sasa sisi tunaangaliaje that nyinyi ndio mnaturudisha nyuma. Sisi tunataka kwenda kwa Sifuna na nyinyi mnatuuliza how Sifuna ni mgreat. Na how Sifuna ni mgreat, me according to millennials ni akuwe na do na macases mingi, akuwe the lesser evil between yeye na mtu mwingine, labda ndio aweze kumchagua. Because mazee jo, mimi kikam kwa millennials jo akina Rapture mimi ndawa accuse because una nyinyi millennials mmekuwa na chance ya kuchagua between Uhuru Kenyatta na Abduba Dida, mkatupatia Uhuru Kenyatta.
Millennials, unajua mimi sasa speaking as a millennial, let me tell you now the truth. Kama kuna watu ambao wana understand in details the benefits of tribalism ni millennials, because walitoka from generation ile as in watu walikuwa na benefit strictly sababu ya kabila. Kuna mzae fulani anaongeanga huko kwa Wakale, ule awalikula, unajua mzae sasa, si unajua hiyo video yake ukiangalia from context yani funny, but ukiangalia from context ya ile kitu anamaanisha what he is saying, that is what used to happen.
Walikula.
Kama ni Munya amewekwa CS, hiyo siku ameingia kwa hiyo mlango.
Alikula.
Ni Wameru ama ni nani?
Meru.
Hizi kabila zingine zote unapata watu wanaanza mkubwa si niwache nitakuwa hata watchman, unaambiwa hapana.
Rada.
As in it was sweeping from.
So ukiangalia millennials from that angle, utaelewa ni kwa nini wanapush ukabila.
Mazee juu hiyo ukabila mazee juu mi sidhani kaa ni kitu poa, sababu unajua ukiniuliza kitu ambayo anasema mtu mzee, ukimuuliza between uchague Rapture wa 45 na Jemo wa 25, atakuwa zile za hey, bana huyu Rapture wa 45 amenitesa, huyu Rapture wa 45 hey, wacha chague tu Jemo ama ni aje? Mbona unasema watu wanatuuliza ati nini watu offer numbers?
But do you know, hujameet Gen Z wanauliza hiyo swali? You know, I've met Gen Zs who are asking me at my age, wananiambia wakati wa Uhuru ulikuwa wapi?
Wanauliza
A Gen Z asking you that. So you ask him, wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa shule. So we are age mates. Wewe ulitegemea mimi nilikuwa wapi?
Anakuuliza hivyo kwa nini? Kwa hiyo
They ask that, you know, jua wameletewa na hiyo perception. So wameambiwa Ruto is a victim. So ukimwambia Ruto is bad person, anakwambia where were you? Mbona huku unaongea wakati wa Uhuru? And you ask him, wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa shule. We are age mates. So obviously I was also in school. Unaniuliza swali nakaaje? And I also have met Gen Zs who are asking. Hata ukiangalia kwa mtandao wako, wanauliza, sasa Sifuna, he needs experience. We will do that in 2032.
So,
It is Gen Zs. I've also met Gen Zs who are very tribal, by the way. Unaona siku Riggy G amekuwa impeached, I lost a lot of friends, especially from the Luo community.
Real.
Yes, because the reason, unajua kuna mahali unaonanga huu mtu huwezi reason na yeye. So he's impeached and then your phone hata haipumui. Huyo mtu wenyu tumemtoa from a Gen Z. People you went to university with.
Wow.
It is bad.
Ni sad, ni sad.
You see, if you are in the political space, yes.
Wanakwambia huyu mtu wenyu wamemtoa.
And if you look at them, utawapata tu wako stuck somewhere between Riggy G and Ruto. Ukijaribu kutoa mtu hapo haizi toka. So I came to a point and I told them, by then nilifanya video nikasema social media, from today, I am not fighting Riggy G, I am not fighting Uhuru until sisi wote tuko on the same page. Because unaambia mtu, we are fighting Uhuru, we are not going to protect him, right? Uhuru alikuwa government moja na Ruto. So unamwambia kama kuna makosa ilifanyika ni wote wawili. Anakwambia no, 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 Ruto is a victim. You know, you are shielding one but unapiga mwingine. So obviously ukiambia mzazi kitu kama hiyo hawezi kuunderstand. And the truth be told, hatuwezi fanya hii kitu peke yetu. So we need these parents. So unamwambia we are fighting Uhuru because of corruption, and he goes, wewe nani amekwambia Ruto hajaiba? You know, there was a point nimeenda sijui ni Murang'a, niliambiwa hiyo statement na nilikuwa nimesahau. And a very old man told me, Wambui, ukipiga Uhuru ukumbuke Ruto alituambia kwamba Uhuru ameishi kuwa mlevi, yeye ndo alikuwa anaendesha serikali. You understand? So I realized hawa wazazi utawaambia yes, lakini hata wachana na wazazi because as it is wao wako stuck huko. Lakini you as a Gen Z umewekwa stuck between somewhere. It's either you are fighting Ruto or you are fighting Gachagua. Nikasema if we are not fighting both, if we are not going to clear like kila mtu aende nyumbani, drain the swamp, count me out. I will defend one side, you defend the other side, until you can now read from the same book. Tuseme shida yetu ni kazi sisi wote as a collective, because shida yenye mimi mwenye nimezaliwa Kiambu napatana nayo ndio shida youth ya Murang'a ako nayo, ndio shida youth ako Kisumu ako nayo. We have the same problems generally as the youth.
Yeah.
Unemployment system hata itufavor, huwezi anzisha biashara as a young person no matter where you are. Eh? But now unaambia watu we know the problem is corruption. You went to school utolewe ujinga, but umekuja mtu amekuconvince, you know, we are not corrupt. What is not happening is that there is tribalism. Na una flow na hiyo story. I mean, come on.
Unajua hiyo story inafanyanga nashindwa ule jamaa anakuanga kwa Kasongo mwenye anakuanga na Kaunda itango aje? Ni Mark ama nani? Yes.
Anakuwaga position yake ni gani?
I think aitwa Mark. Si ni Mark?
Mgani?
Ule boy alikuwa kwa interview fulani day fulani Citizen. Supporter mbigi sana wa Gachagua mazee. Ukimsikiza wa Kasongo. Ukimsikiza akibonga mazee jo ako eloquent mazee jo ako nini, but ukimwambia ni presentie vitu zenye hii serikali yenye unatetea imefanya, anaanza kufogodha.
Wanakuwaga hivyo. Unajua Kasongo, I would put him, nikiangalia sasa the great kings of the world, ukiangalia kwa hizo maempire, kuna waking wale walikuanga wako incompetent But wanajaribu kuinvest kwa PR. So unaona kama sasa hii G7 flag ya Kenya ilikuwa na dunini hapo. Unajua kuna vitu zingine zenye ni aibu kwetu sisi wenye. We are talking about America, China. Hizi ni economy zile kuweka ka flag Kenya hapo mnakaa ni kama mwe.
But you know he's important to them. You know, you have seen that video, hata nimemuona ukisikiza saa hii.
So the photo was shared by like I think 100 bloggers. Mimi nilikuwa naiona, "Oh, we have been waiting to be here for many years." Nashindwa being where? Kuweka ka
Iko important kwa waje?
Ni important kwa wazungu. You know, he's on that table because he's important.
Oh, kwa wazungu.
He's convenient right now. But Kenyans don't want to understand the fact that there is only one African country, a third world at that. Anafanya nini hapo katikati? Kuna mtu mmoja alishawahi kusema, philosopher, akasema siku utaona mzungu akikusifu, siku utaona mimi ni kiongozi wako na mzungu ananisifu, we jua nimekuuza.
Hiyo jina imenihepa.
So that is what is happening. But you try to tell them, they come for you. And that is what they always do. Eh? But I know you have seen them, Gen Zs, wakisema wakati mtu wenyu alikuwa president. And there was a time they attacked Gen Z Badi on Citizen TV, and I was like, okay. They were telling Gen Z Badi, you know, when you people were presidents, because when was Gen Z Badi a president? I mean, come on.
You people sasa unashikanisha na wasapere sasa.
The main tribe.
Coming from a Gen Z. And you just realize hakuna mahali tunaenda. Hakuna mahali tunaenda, because if we are still thinking like the people we are telling wako backward, that means we are also backward. And there was a time nimejaa ngori sana nauliza, tulienda shule kudu? I mean, come on. If we can be supporting neocolonialism, like we are supporting being colonized in 2026. Na tuko sawa na tulienda shule. Eh? We are supporting ati chapati, mashini ya chapati. You know? We are celebrating that somebody is going to change the constitution. We are supporting misuse of public resources. What are we doing? Tulikuwa shule kufanya nini surely? If we can support all of it. Because unasikia mtu amekwambia ati hata Uhuru aliiba, wacha Ruto aibe. And I ask, ni sawa, umepata pipe ina leak. Pale mbele kunatoa maji mingi, huku nyuma kuna tushimo. Tunatoa, hata kama ni twingi, tunatoa tumaji tudot. What do you do? Before everything else.
Unaanza na mahali umepatana na hapo ukienda.
Exactly. Unaanza hapa mahali umepata ukirudi huku nyuma, si ndio? So ukiwaambia hivyo hawataki kuelewa, wanasema wewe ni ukabila, ni just, you know what? I said this, eh? Tribalism is a mindset. So mi nikisema kitu, wewe uone ukabila. Nani ako na ukabila kati yetu wawili? Ni wewe mwenye umeiona. Because mimi nimepeana tu opinion. But coming from Gen Z it's just tiresome.
Juu kwanza unajua ni ngori rapture mazee jo. Mi nikipata ati kama for example kuna history ya G7 yenye umetaja.
Yeah.
Nimeona picha za Uhunye na hao majamaa na akina Trump na akina Macron hiyo time sasa. So unapata for example kama vile wewe umesema, vile tu alikuwa amesema, vile wewe umesema umeshindwa Kenya na duniani hapo. So unapata msee mwenye ako kwa hii side nyingine ya two term sasa, because sasa unajua uki criticize una come from a position of maybe one term.
Yeah.
Unapata yeye anakuambia kabla akwambie Ruto anafanya nini hapo, anakupatia picha ya so hii wrong ya Ruto maybe kama ni wrong na wrong ya Uhunye zinafaa ku make right.
Mi unajua Unajua kitu moja wase wanafaa tu kushika rada. Unaona, for instance, si kuna picha ya Uhuru na Obama. Hiyo speech ilikuwaje? Unajua lazima uangalie. Unajua ya Ruto watu wanakula moto sababu he's selling the country. In order to be there, amesign deal hata za 100 years. I'm giving you Malindi for 100 years so that akue pale. Lakini ukicheki watu kama Obako, Obako alikuwa na watu wote, but ilikuwa ni ile mutual respect. Mi siko hapa kama duster. Niko hapa kama kiongozi wa nini? I'm invited with respect. Lakini sasa hii ya Ruto, si unacheki baka ako manyu, haonekani kwa picha. Juu ni kama photobomb. Ukicheki tu hiyo photo vizuri, ni kama aliphotobomb na Wakenya wakiangalia na macho zingine wana
Nimeambiwa ni wivu. Nimeambiwa ni wivu sababu Gachagua aliimpeachiwa.
Wakenya
Like what?
Actually hata kuna picha nimekuwa naona wase wanasema if you look at this picture keenly, "Does Gachagua look like someone who can be here?" So unajua sasa penye Kasongo amesimama ni nyuma ya Trump na Macron. Si ako tu hapo katikati yao? Kwa hiyo picha yenye inazunguka. So watu wanasema, "Does Gachagua look like someone?"
Sasa unajua
No, it is not like that. Hata walikuwa wanasema, pen goes straight to Wamunyoro and his people. I'm like, what? About what?
Ai, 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 wacha kwanza hata tuingie kwa hizo siasa za mlima, because hizo ndio siasa unapiganga sana pale TikTok wambo. So siasa za mlima zinakaa namna gani? Nani kiongozi wa mlima? Sababu sasa tumekuwa tukisikia mambo mingi, mara sijui Ndindi Nyoro, mara Uhuru Kenyatta, mara Rigathi Gachagua, and then machama pia ziko mingi. Kuna Jubilee, which is an established party, kuna DCP, which is also an established party.
Tujibebe.
So wewe as a follower, yeah, kuna Tea Party pia.
Kuna the Service Party.
Service Party ni ya nani?
The Service Party.
The Service Party ya Moses Kuria inaitwaje?
Ni ya nani?
Si ya Mwangi Kiunjuri.
Oh, ya Mwangi Kiunjuri ni The Service.
Moses Kuria Moses Kuria ni chama cha kazi.
Si Tea Party? Oh, chama cha kazi, the TT.
Tujibebe, Tujibebe ni ya Kabogo.
Tujibebe ni ya Kabogo.
Hey!
Tea Party ni ya nani?
Tea Party sijui ni ya nani?
Si Kiunjuri?
Farmers Party.
Ni ya Kiunjuri.
Ya Kiunjuri ni the Service Party, TSP, TSP.
TSP.
Oh, the Service Party.
Ya Kabogo ni ya Farmers Party. Zile Farmers Party kitu kaa hiyo.
Tujiinue.
So chama ni mingi huko Mount Kenya. Nani kingpin?
Huko Mount Kenya?
Nani ndio kingpin wa huko?
Sasa huko mambo ya kingpin ni ngumu kidogo
Na kivyako sasa nani kingpin?
because
No. Si maoni yao.
let us be honest. From my view, come 2027, you might deny Riggy all the powers you want, but I can promise you, he will bag most of the governors, most of the senators, yes, most of the members of parliament.
From Mount Kenya.
Like, sahi ukitembea tu nasikia DCP, and that is it. Wanaambia Jubilee, you have Mount Kenya in general, because nazunguka sana.
Ukitembea wapi? Hebu kuwa specific. Mount Kenya. Si unajua nani alisema nini si Mount Kenya? Who is this guy? Who is it Rocco?
Chana Roko.
Si kule ulicheki hiyo speech yake?
That guy,
Ya Geoffrey.
Rocco alisema kwanza watu wakae wakijua ya kwamba Wakikuyu sio wa Meru.
anaitangwa
See, you saw that speech, si ndio?
Oh, huyo sasa anagawanisha East na West Mount Kenya.
sasa huyo, he's not the very first one to try.
That's why umesikia nikimuuliza wapi.
He's not the very first person to try.
Na alikuwa kwanza?
Imefanyika by a number of, wakati wa Moi, it was tried multiple times. And the fact that amekuwa hii
What was tried?
Kugawanisha Mount Kenya.
kugawanisha mlima.
Oh, Gawanisha Mount Kenya,
Yeah. The East and the West thing.
okay.
But ukimwangalia that guy, you see the illusion of appointed power has gotten into his head. So he thinks he's there permanently. Hata kuna siku nimesikia akisema ati he's the first CS from Embu. Hadi nikamtolea list ya ma CS wa Embu na Meru, because I think Kibaki's government mostly ilipelekwa hiyo side.
Yeah, definitely.
To a point the people of Murang'a didn't want Kibaki because alipeleka maendeleo Meru, akasahau Murang'a.
Okay.
You see? Sasa huyo achana na yeye. And the fact that kutoka akuwe appointed to this point bado anaongelelea we are going to separate. And I did a video and asked him, when? Mbona unatupigia kelele? Separate it and save us the noise. The fact that bado unapiga kelele more than 6 months later means hata kitu unasema haitake ground. Jua watu wezi wa separate. Utaanza wapi? Tuchukue Riggy G for example, si ndio? Riggy G mama yake ni Meru.
Niliona akisema amenunua shamba Meru, sijui asikanyange huko.
Si ati alinunua, hiyo ni shamba ya mama yake.
Oh.
Kwao ni Meru. Mama yake ni Meru.
Oh.
Baba yake ni Mkikuyu.
Okay.
If we are going to go by the Kikuyu culture, mtoto ni wa mama. Kwa hivyo Rigathi ni Meru. We go with the Meru culture, mtoto ni wa baba. Kwa hivyo Rigathi ni Mkikuyu. Huyo mtu mmeanza kupigana, mtampotezea wapi? Where does he go? Akikuja huko ataambiwa enda kwa kina mama yenyu. Akienda huko ambiwa enda kwa kina baba yenyu. Huyu mtoto umemwacha wapi? It is impossible. These people have been together for more than 300 years. They have intermarried to a point. Unaona ukienda Murang'a stage, main stage ya Murang'a, Wameru ndo huko hapo. And they are home. Sasa hao watu umewaambia watoke hapo waende wapi? So, as it is, Mount Kenya as a whole, because you cannot separate it. Ukijaribu huu utaenda peke yako. You leave the people together. They are not even what we call like brothers. They are just brothers. That's it.
But kuna infighting between Uhuru na Riggy G, si ndio?
Siliisha.
Saizi wako poa mpaka Gachagua anasema usiguze
Sahi wako fiti.
Mzee, inaisha ikirudi rudi mzee.
Uhunye. Hapana, saizi sasa scientist huko sisi Mount Kenya vile Wambo anasema sisi wote ni one term, mama ni aje unasema?
Acha. One time sikatai. One time nimekubali. Hebu acha vita ya nani iliisha lini?
Ya Uhunye na Gachagua.
Ya Uhunye na Gachagua kitambo.
Si walisameheana?
Si uliwaona Kirinyaga wakicheka and they were fine.
But kuna vita ya DCP na Jubilee. They are fighting for members of parliament. Hiyo itakuwa.
No.
No.
Haitakuwa?
Na. Unajua Mlima Kenya chama haiendi zaidi ya mara mbili. You rule once your party produces a president, that's it, because even PNU exists na bado iko hiyo mlima. PNU ya Kibaki bado iko wapi? But how many times do you hear about it? Jubilee wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Wa kina Kioni.
So hao
Siasa za Jubilee zimekaaje saa hii wewe kama mtu wa mlima?
Sasa Jubilee mambo yao ni ngumu juu huwezi understand. Unawachianga tu mambo zao juu sasa ukiingilia utabaki wewe katikati.
Juu sasa ukisema hivyo na sisi tunaangalia Matiang'i ambaye Uhuru alimelevate na Matiang'i yako katika debate ya kukuwa presidential candidate. Unaona sasa Jubilee is not like a very small party because DCP doesn't have like hiyo opportunity ya kuwa na presidential candidate. But Jubilee through Matiang'i has an opportunity to have a presidential candidate.
The best thing is let them market Jubilee outside Mount Kenya. Sahii itakuwa ngumu. Let us be honest. Mi husema when it comes to politics, be honest.
Huoni ni kama hii nini elephant huko?
No. Mount Kenya itakuwa ngumu. And right now itakuwa ngumu tu. Jubilee hawawezi penya. They just have to market the party outside there. Waache kuconcentrate. You know, wameconcentrate na mtu mwenye wana concentrate kupigana na yeye, yeye pia anajenga chama yake huko nje. Akiwaambia wajenge chama yao hawataki. So they are focused. Na ukisikiza hawa watu wa Jubilee, shida yao ikuwagi DCP, shida yao kwa ni Gachagua. So wao wanapiga mtu mwenye party yake isha take ground Mount Kenya. Right? Sasa yeye ana market nje. Anawaambia pia nyinyi marketini party yenu nje, hawataki.
In fact mi hata naangalia situation yenye Rapture, Uhunye na Gachagua watapiga collab. Hiyo UDA na Jubilee. Because unajua mazee, when you are fighting one enemy, na ni one strong enemy, si ati enemy tu wa kawaida. Lazima muungane, mtapigana na huko mbele. So mi naangalia situation yenye Gachagua na Uhunye wanza shikanisha hizo chama, ama ikue ni kama ile zoning ya ODM. For example, mahali kama Olkalau, Olkalau saizi ndio kumeleta mambo, imechemka kabisa. Mahali kama Olkalau, Gachagua anaona hapa nayo DCP haiwezi, mwenye anaweza hapa ni wa Jubilee. So like mimi naona kutakuwa na kitu kaa hiyo, kuachiana, yani hawatapigana, watapigana tu mahali inabidi, na ni kwa Kasongo.
Oh, sasa na maoni yako Wambo kuhusu presidential candidates. Nimekuguzia tu mmoja, Fred Matiang'i, but wako kadhaa. Kuna Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua hesabu zake zimetoka.
Kuna Sifuna.
Kuna Edwin Sifuna, kuna Kalonzo Musyoka, kuna nani?
Kuna Matiang'i.
Matiang'i nimemsema, nani mwingine? Nani?
Kuna huyu former CJ.
Former CJ.
Maraga.
CJ Maraga.
Maraga, Edwin Sifuna, Natembeya amesema kule yuko ama
Tawe.
Tawe movement. Who else is running for president? Kuna Peter Salasya declared his presidential bid. But this now is not.
Come on.
Salasya si alimbaka alicampaign au kumuona
No, he's not campaigning now. No, now he's not campaigning, but amesha declare. Na alienda tu Mombasa na akapigwa. Akapigwa akasema kuna watu wako against him becoming.
Candidature.
So maoni yako ni gani hapo kwa presidential candidates?
You know, I've heard them say they are going to come together and come up with one candidate, but they also have to look at who they give us.
Yeah.
Unajua kuna mtu mtaleta, ukimfanya hesabu unaona hapana.
Mtu kama mgani?
Kama nani? Kama nani Wamalwa?
Wamalwa anavai?
Ukipewa no, ukipewa ticket ya Wamalwa, si yako nini?
I'm asking for a friend, like kama nani? Ako kwa United Alternative Government, like nauliza kama nani?
Alternative government.
That one cannot vie for president.
I can na akichaguliwa.
Si is above that 5 years.
Na he has a
Kwani katiba inasema 35 ama 18?
Presidency.
ni 35.
Si that 5 ama?
In the new constitution?
Presidency.
Ila 2010.
I
Si that 5.
don't know. But I think 18.
Hi, what are you saying, bro?
Hiyo time niliona kuna debate between ile time yenye Morara.
Let me check these things.
Wakati Morara alikuwa anataka presidency, kulikuwa na hiyo story ya miaka.
Bro, presidency ni 35.
Oh, okay.
Mzee.
Ebu confirm. Mimi nafikiria ni that ka 35. Kumbe hiyo ni before 2010. Ah, 2010 ni 35.
Qualifications to become a president. Ni kama watu.
Juu Morara mazee ndiye alifanya mpaka wasee wako zile za, ay, kumbe si 35, si unajua Morara alikuwa anataka kuwa president.
Nani Morara?
Ah.
But then what happened to that guy?
Morara alikula do. Pia alisema tulimdiscourage.
Sasa si unaona? Unaona venye nimekuwa nikikwambia we are not really any different.
Because you cannot be a freedom fighter tena upewe pesa uchukue. And you're castigating people of corruption. Hiyo pesa umepewa ni ya nini? If that is not corruption, what is that?
The same thing to the same thing. Hakuna ati kitu different, the same thing.
Exactly. Mi husema, unaona sahi wakiniletea do, nichukue tu do ya Kasongo. That's it. I am a corrupt person. But I have no moral authority to call out corruption on anyone. I have no moral authority.
So wewe unaweza kukula do ya Kasongo alafu tuambie presence is not submission.
Mimi.
Si ukishakula do umekula do.
No. Yes, ukishakula umekula. You are also a corrupt person.
Hakuna cha kujitafuta.
Hauna difference na mwenye amekupea. Ukishakula umekula, that's it. Sahi nikienda nikule do ya Kasongo, hakuna tofauti ya mimi na Kasongo. We are the same. So I don't even have any moral authority to call him out. Oh, you are corrupt. No, we are both corrupt. Mi husema, unaona hata hizi handouts, ukishakula, you have taken a part in the corruption you are fighting. So you have no moral authority anymore.
So ukishakula weka tu hiyo side ya nini?
Ukikula weka huko.
So hapa kwa presidential I think ni 18.
18 sio 35.
Vile umesema ni 18. Na kuna kitu moja imenibamba sana. I think Kasongo kuna vitu kadhaa zenye hapa amekosea. Because they are saying that you must have sound mind. I swear, a person must be of sound.
Sound mind kukuwa kiongozi.
Yeah, si wazimu.
And then hii ni kama ya pili. Must owe allegiance, must not owe allegiance to another country. Well, that's also a very important thing.
Juu hapa kwa allegiance.
Because unajua Kasongo, kuna sometimes wagana owe allegiance.
Hey.
Kama hii ya Ebola, allegiance yake ilikuwa kwa America, and then Kenyan citizen became number 2.
US.
American citizens became number 1. So nasoma vitu mingi sana hapa kwa nini ya president bwana. Kumbe kuna mambo mingi sana hapa hivi. Wanaangalia mpaka mental health. Wale watu waliandika katiba walikuwa
Kuna kitu yenye ule boy nimesahau jina yake. Aitwa aje huyu boy? Ule mwenye anajua mambo ya katiba, unamjua boy?
Ng'ang'a Muigai. Ng'ang'a.
Alisema wale waliandika katiba wanajua. Na sasa wenye wanaandikia watu wenye wanadhani wanajua lakini hawajui. So wale wenye waliandika hiyo katiba walikuwanga werevu sana kutuliko sisi. That wanaweza tunyorosha tu kwa hiyo katiba. Unaona mtu anaweza kuibia na muende naye kwa law na ikue ndio yeye amekunyorosha tu, na ukiangalia law ndio hiyo. So alikuwa anasema au wanajua. Na sisi wenyewe tunadhani tunajua, hatujui.
But katiba iliandikwa na watu werevu sana. Kama they factored in sound mind, then walikuwa wanajua at one point tutakuwa na mtu kama Kasongo.
Sana.
Because unajua Kasongo kuna watu wengi sana wanga wanashuku he's not.
Hata yeye mwenyewe anashuku akituambia tu I'm not a madman kila wakati.
Are you one of those people Wambo?
Who?
Unashuku ni kama hayuko 100.
You know me, I even stopped listening to him. I don't care what he says at all.
At all, at all.
Hata nikimsikianga naondoanga because I know hakuna kitu atasema ya maana.
What if kama ni a public holiday something?
This is not the era we used to wait for those presidential nini speeches.
Madaraka Day, Jamhuri. Speeches.
Like, unajua kitu ataenda, nimejenga affordable housing ya 14 trillion, sijui
What about manifesto? What is
He doesn't have any manifesto. He never had from the beginning.
he does it?
No, by the way, agenda yao ni ati opposition hawajajipanga.
Mm.
Sijui huyu wa opposition anakaa hivi, huyu wa opposition ni mnono, that is what they do basically.
Mm.
But ukiwaambia, wewe ulituambia unatu overtax ndo usikope.
Mm.
So far umekopa almost 4 trillion.
Mm.
Pesa iko wapi? Umetu overtax, umekopa, you have sold public assets. Where is the money? Anakwambia Talanta Stadium, sijui affordable housing. Na umesikia tena imewekelewa nini? Kama imechukuliwa loan na ikaekelewa juu.
Mm.
In case we are not able to pay, go take the housing project in Kenya. But it is being funded by taxpayers' money yenye mtu anakatwa cha nguvu.
Yeah, nilisikia ile kwa collateral.
It's collateral.
Kitu ya deni.
Ngoja, ngoja, ni housing ile kwa collateral ama ni ile yenye tunakatwa? Because I had housing levy.
Wa, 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 wa.
It is the housing, the entire affordable housing thing.
Oh, let me see, because niliona watu wameandikwa wako na salary waki, walikuwa wanawaka moto because hiyo 2%.
Hiyo ni crazy. Walichukua loan ya do ngapi?
Ni domob.
Against hizo makeja.
Domob, domob sana.
Haya, wacha niangalie bwana. Housing levy ni collateral na iko na deni, na sasa ule mtu yeyote mwenye ameandikwa kazi.
Hey. Na already hizo keja tuna complain hata mahali zimejengwa si kwa nini shamba zinafaa.
Oh, ni government, ni mbaya.
Ay, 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 ay. It was a crazy, crazy story.
It's that bad. You know this guy is
Yeah, this is the news. Let me just read it for you. Ama nikuwekee, wacha nikuwekee video ya NTV. So that wewe mwenyewe ujisikililie.
Sawa.
Been the base of the State Department for Housing and Urban Development states that the Affordable Housing Levy has from the outset been the base of the program's financing, and it remains so. But a national undertaking of this scale was always going to draw on more than a single source of capital. The levy was designed to anchor the program while additional sources were introduced as it matured, and that is now taking shape.
All right, pea tweet yenyewe inasema tu Ruto set to borrow 150 billion loan for his campaign using housing levy as collateral.
150 billion.
Acha nikwambie hii time ya Ebola, acha nikupe story ilifanyikia.
So inamaanisha basically try wanasema tu duration ni 40 years.
Sikia, sikia. Hii time ya Ebola, I was arguing like, huu mtu mbona alete Ebola Kenya? And somebody told me, you have to support America because if we don't, our health system will collapse. Nilikuwa nimeshika ngori. Because we are paying taxes in this country. We are actually being overtaxed.
So unamaanisha aje ati ina collapse?
Ina collapse aje? How come we don't have a system of our own?
Aje?
Mbona tumetegemea mtu fulani ndo anatusaidia na basi tax yetu iko wapi? Kama our health system is dependent on another country, hii pesa tunalipanga tax iko wapi? And they told me,
But unajua the health records ziko under America, so unajua hivyo?
but what? Yes. Na ni yeye tu ndo alipeana.
Lakini haifai kuwa hivyo. Sisi ni sovereign.
Haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo, wako na data records zetu.
And that is why Ebola iko hapa.
It is the same guy who gave it away.
Bro, unaona ile contract tulireview hapa hivi, just a moment Wambo, ile contract tulireview hapa hivi alisign December 2025. Inamaanisha hata hiyo mraia inaweza tuma watu wa polio Kenya ikidai. Hiyo contract iko hivyo mzee. Unakumbuka Wesley akituelezea hapa something about America First. America yes sign contract yenye it doesn't put America first.
Haiweki mbele, America first.
So endelea Wambo. So nilikuwa nasema tu health iko under America. Ulikuwa unasema story ya taxes.
So unashindwa, okay, tunalipa tax mingi sana. Pesa iko. Ukiwauliza wanakwambia, oh, sijui wewe ni oath. And I'm like, what are you talking about, bro? What are you talking about? Haya, unawaambia basi kama hii pesa ya enye tunalipa tax ni sawa, health system nishapeana, but can you at least fund education, make education affordable? Kwambia, ah, wewe ni chuki uko nayo. And you're like, okay, ni chuki gani? I'm just asking, be accountable for what I'm working for. Because mimi Mkenya wa kawaida ndio natoa hii do. Mimi ndio nafanya hii do kazi. Ya hakuna do anafanyanga. Hakuna kazi anafanyanga. Nilikuwa naonesha watu, you see your members of parliament, they will never care hata mafuta ipande aje. Ai, ile do wanapewa. Ukitoa salary, hawa watu wako na do. They receive a lot of money. And it is too much for a third world country. It is too much. Na ndio maana hizi vitu zinapigianiangwa. Huyu mtu ameenda pale biashara. Ile yake ni career.
Okay, so wacha nikuulizaje Wambui. Saizi wewe uko kwa one term. Tuseme saizi one term, government under any principle ichukue serikali, si ndio? Ikikam kwa kama hii mshahara ya wanasiasa, like una expect ishuke to level reasonable, to level yenye si must ukuwe MP, because kuna wasi wamefanya ni must wakuwe MPs because ni must ukuwe MP ndio ukafunge. Like hii gava next inaingia itachange hiyo, like lazima uingie politics ndio ukue
I wish they would.
uomoke.
I wish they could. Na kama wenye wote wananisikia, all the principles of the united opposition na Linda Mwananchi and all the factions za one term, you people should make sure that at least hizo salaries za wao watu wako bunge zikatwe. They receive a lot of money for nothing.
Kama mpaka ngapi? Unaweza suggest ifike ngapi?
Daktari analipa pesa ngapi per month?
Last time I checked was 120K.
120. So ya MP inafaa ifike 80.
Ukidungwa 120K huwezi live anywhere above Lang'ata.
So 80,000 iko fair.
80,000.
80K for a member of parliament.
Sasa unajua marais wanaogopanga hiyo kitu unasema Wambo, because ukijaribu kutaja hiyo kitu they threaten the president with impeachment. Unajua that's what they do.
Sasa hapo ndio penye swali yangu bigi na Wambui iko, because nataka kujua Kama kwa any of the principals wenye una support, ndio wasikue hypocrites kama Kasongo, because Kasongo hawezi lipa MPs 50,000 because the next day watamuimpeach. So ule mwenye una support akona hizo balls za kureduce ama jamaa mshahara.
You know, it doesn't have to come from the president.
Ina come from
Parliament itself.
But sasa technically impossible.
But that is why I'm saying, that is why I'm saying we have to get young people. Because I believe, hata kama wanajifanya ignorant, they know these things. They understand these things. Mpeleke watu wanajua, mi sijakuja hapa biashara. I am here to make my country work. I am here because I have a future. I want to have a child in the future. Nataka apate nchi inakaaje? Is this the country I want? Sasa nikipokea mshahara ya almost 1 million na additions mingi sana napata, is it worth it? Is it patriotic even? Is it patriotic? That is the main question. Is it patriotic that I'm receiving too much money na bado naiba? Unajua walipo pesa mingi na bado wanaiba.
NGCDF. NGCDF inakuanga 100 million. Ulisikia Duale, si Duale, who is this guy? Huyu mwenye siku hizi amenyamaza, alikuwa right man wa Raila damu. Junet.
Junet Mohamed, eh.
So ulisikia alisema sasa, what can you do with 100 million? Ulisikia anadharau hiyo pesa.
Anasema ni pesa kidogo hiyo, anasema ni pesa ya
Anadharau.
But do you know 100 million is a lot of money for a member of
cabbage.
For but
parliament that is actually have you in his mind first? Is a lot of money.
Hiyo ndio kibao 100 million.
But then acha nikwambie, before devolution,
yeah, inaweza fanya some good damage in schools, mashinani.
Murang'a was the least developed county in Kenya. The least.
After devolution unacheki.
After devolution ukiwatafuta wanakuja number 2, number 3. Na ni hiyo pesa tu ya NGCDF, especially Kiharu. Those guys have like, when it comes to their members of parliament, na si sahi wameanza kitambo sana. Alafu unasikia, oh, they were spearheaded.
Kwa hivyo Murang'a County iko na good members of parliament ama a good governor? Unajua hapo ndio tunachanganikiwanga.
It is both.
Sababu sisi ule the guy taking all the limelight is the governor. Ama unasemaje?
For Murang'a, Rapture, mimi naweza sema ni both because the current governor once alikuwa MP wa Kiharu.
Ojuzi ama kitambo?
Kitambo before he became senator.
Juzi tu before Ndindi Nyoro.
Oh.
So story ilikuwa ati Ndindi Nyoro alikuwa mtu wa mkono wa Kang'ata. Akavuka, so wakati Kang'ata alivuka governor, huyo akavuka MP.
Oh.
Na hata hivyo ndo naonanga story watu wakisema ati after Kang'ata inafaa ikuwe Ndindi atoke Kiharu aingie hapo.
Murang'a.
Basi unaona ambition zake ni mob.
So who is working? Is it the governor ama members of parliament?
Both.
Ni MP wa Kiharu anafanya kazi.
Juu unajua from outside looking in, wacha niseme tu kutoka sasa nje, tukiangalia na ndani watu ambao si wa Murang'a, sisi sifa yote tunaekelea Kang'ata.
Mimi hiyo
Sisi
Ya Murang'a
sifa.
mama.
inakuanga tofauti because I think Ndindi Nyoro anachukuanga limelight as him. Every other member of parliament as him. Then the governor comes as him. Inakuanga hivyo. Kama sahii ukienda Kiambu, utaenda upate kuna place kama Kikuyu. Usikia hapa ni MP amefanya. And they actually know hii ni kazi ya Ichung'wah. Right? But kuna kitu itafanya usikia, hiyo ni ya governor.
Oh, so wanajua kazi ya huyu na kazi ya huyu.
Like inakujanga the story between
So where do they draw the line?
draw the line, I think,
For instance, nikiangalia, let me give an example na Murang'a. Ndindi naonanga ni mashule. Kang'ata, most of the projects ni mahospitali.
na mabarabara na hizo feeder roads.
Yes.
Yeah, that is what is supposed to do. You do what CDF can do, let me do what the county can handle. You understand?
So unajua, imagine, Rapture, kama tungekuwa na counties 47 kama Murang'a. Imagine kila county out of hizi 47 ikuwe na Ndindi Nyoro. Unacheki? Kila county, hata Kang'ata akuwe na mambo sijui aliibia watu sijui pesa za ndege wapi, ikuwe na gavana kama yeye mwenye anafanya tu kidogo. Juu unajua sisi hata tutakangi ati vitu mob, because hiyo ni kitu moja mimi na like about Wakenya. Wakenya wakienda place systems zina work, kama huko Mayolo unapatanga Mkenya ako na hoteli mahali kaa New York, unashinda huyu jamaa alifungua hoteli New York lini? Like wase wakipata mahali systems zinafanya kazi, wanajituma.
Wanajua kujituma.
Because sisi tunajitumanga hapa hivi Kenya mazee. Ushiangalia mtu kwa jam amebeba sijui vibeti ni wawale sama ni nini. Mazee mse anajituma. Issue yake tu ni jam hakuna. Juu yeye ana expect tu jam ikikuwa ndio anaweza uza. So imagine uje huyu jamaa umpeleke mahali anaweza kuwa na hook vizuri bila mambo ya ati yo kuna time hakuna. Like, wase ujituma mazee jo.
System ya Kenya udo.
Sasa issue yetu inakujia.
So tunafaa kutumia Murang'a kama example ya kaunti zingine Kenya ama?
Mi ukiniuliza, yes.
Is there any other county according to you ambao yenye inafanya better than Murang'a?
Nah.
Because I would have loved to say Kiambu.
Kisumu? Kisumu?
Lakini
What about Kisumu?
I don't know.
Kisumu County, mzee, is one of the cleanest counties in Kenya.
The governor is working, huh? Clean. You know, a city being clean means that city is not moving.
Ai. Unataka kusema the same about Rwanda?
Ai, eh.
Because Rwanda si ndio ile place yenye ni smart kabisa.
Eh.
If it is not a capital city, then it is not moving. Ni kama sahii uniambia ati umeingia. Hebu imagine sahii uingie tao CBD. Upate hakuna mtu, hakuna kitu imewekwa mahali, it is just clean.
Hapana Wambo, huwezi angalia hivyo.
Lakini Kisumu.
You know the reason ya Rwanda iko clean is because other cities, capital city ya Rwanda ndio clean. So that means if Nairobi is not working, all the other cities must be working. Capital city ikuwe safi, that one we all support. Lakini in these other cities, let businesses be like ziko concentrated huko, there is movement. You know, it is not about ati clean city.
So for example, nataka kusema Rwanda hawana their main businesses tao.
Tao, CBD.
Kama Rwanda wanataka kusema hawana River Road tao.
Yao inakuanga ni ya government nini buildings.
I don't know about Rwanda. I don't know about the only thing I know about organization in Atao. Transport has to be controlled by the government. As long as transport ni private, huwezi kuwa na order.
In a capital city.
Huwezi kuwa na order sababu mimi siwezi wacha pesa. Afadhali nihonge kara. That's the way it is, unajua. But if you look at these other cities, unapata at least in the CBD transport is controlled by the government.
But there's wingi ya gari moja moja.
So wewe kama
Ya moja moja.
Like controlled.
watakuwa na basi kama 10, hizo basi zinakuacha wapi? City Stadium. Si hapo ni outside, si ni nje mbele ya Muthurwa. Ikikumwaga, ukitaka kutembea mpaka Donholm mguu, useme umebebwa na serikali bure, ni sawa. Ukitaka kupanda gari ya shilingi 10 kutoka hapo mpaka hapo Bahati ni sawa, but pale kwa CBD mnadondolewa tu. Inakuwa gari zinatoa watu zikiingiza wasee kwa tao.
And that is for a capital city.
Badala ya kuwa na public system ile, mnafanya usafiri wa bure. Unajua unasikianga majuu wanasema kuna usafiri wa bure. Unafikiri usafiri wa bure iko wapi? Si hapo ndo mahali kuna usafiri wa bure. Unaingia kutoka nini Koinange mpaka River Road, kuna watu wanaenjoy tu kushinda kwa
Oh.
Yeah. Sasa ikiwa hivyo at least it can be organized.
In a CBD, in a capital city.
Yeah, in the CBD. In the CBD.
Capital city. Lakini a normal city being like hakuna movement, that means it's dormant.
So unajaribu kusema Kisumu ni dormant sababu hakuna.
Kisumu ni dormant.
Do you know the kind of business today, if Kisumu was exploited to its full capacity? Unajua ile tax inaweza leta hii Kenya. But it is not being exploited. That is what I'm saying. It is not being exploited.
But Kisumu inaokota tax enough. Acha niangalie hapo taxes za Kisumu bwana.
Hebu angalia hata iko namba ngapi ikikam. But sasa what anasema ni ati si enough.
It is not enough. It is not being like used to its full potential.
Whatever utaona hapo.
Because the only county yenye inachomanga picha kuchoma ni Siaya.
Siaya ni kwa Jemo.
Siaya, wacha tu niseme ndio watu waelewe. Siaya ndio ina collect the least amount of taxes in Kenya.
Tunataka power.
So Siaya rekodi yake ni if they were to depend kwa taxes za Siaya, they would not be able to have a governor.
Siaya ni wanahitaji sisi tuwasaidie.
That's how low taxes zao Because kuna time ile time hiyo story ilitokea, niliguza na story ya Mandera, nilidhani kuwa na mawala low.
Zao ziko.
What are you saying? Mandera is one of the
Sisi tuko poa. Lakini Mandera rapture huo, so una expect Mandera ikuwe one of the highest taxpayers.
Wacha nikusomee Kisumu. Kisumu targets are generating billions of shillings annually in own service revenue. Inaitwa ORS, OSR. Frequently struggles to meet its target.
Oh, so hata commit.
Kisumu pia iko tu hapo mzee.
Si nimekwambia?
Oh,
Lakini
It is not being exploited.
Kisumu struggles to meet its target. So basically target wanamaanisha muweze at least mnaweza lipa governor, mnaweza lipa watu wa hapo hivyo.
Na sasa hebu niulize, ngori iko wapi kama Kisumu ni capital, si capital city, like ni city, ni city.
Kisumu is a city in Kenya. Yeah.
Yeah.
So ngori inakujia wapi?
As a city, imagine even Narok inaokotanga pesa mingi kushinda Kisumu. Do you know that?
Problem iko wapi?
Problem iko, there is too many resources. Too many, but sasa mtu wa kuimplement ikuwe like ile kitu ikuwe regenerated into revenue. Hakuna. Imagine hiyo Kisumu iko na port, right? We have a lake port there, right? Nilisikia wanajengewa SGR.
But ile economic activity hakuna. You see, with the struggling to keep that fishing, exactly.
What about fish, the lake?
Hii kitu ni kitu tunaweza fanya nayo import, export vibaya sana ya samaki. But no, the government will not. So wamewekwa hapo kwa loop ya, you want a clean city, we are going to give you a clean city, a clean poor city. Does it make sense?
No.
Does it make sense?
Because hiyo ndio CV tu tunajuanga na Kisumu is one of the cleanest cities in Kenya.
And you know the Kenyan system, unaona mahali mnaweza saidikia, hawasaidikangi. Ingia Nyandarua. Nyandarua, you know Nyandarua has a capacity to feed Kenya and export food. They can. Lakini infrastructure huko ni zero. No one is willing.
Kwanza huko Kipipiri mazee marudi we.
Nani gavana huko hivyo?
Huko si ni aitanga badilisha KRA, badilisha.
Badilisha. Na haijaanza sahi.
Na anabadilisha nini?
Hakuna kitu KRA anafanya.
Alafu sahi
Hiyo ni ironic, right?
KRA badilisha.
ukienda mahali kama Ol Kalou, unapata huyu msee UDA imewaletea ndo alikuwa manager wao wa CDF. And if you ask them, wakwambia
Oh, mwenye anataka kuwa MP wa UDA. Anaitwa?
Muchina. He was the CDF manager wa Kiaraho.
Enye hakuna kazi hapo.
Eh? So you try telling them that, you know Kenyans love their oppressors the most. You try telling them that, wanakwambia si walikuwa wanatuletea 200. By the way, ukiuliza wanakwambia Kiaraho alirudi kwa kiti juu ya handout. Not that he really did anything for the people. So you tell them, ask this guy, ulikuwa manager wa CDF yetu, what did you do with it?
So hebu nikuulize Wambui, wewe umefika mahali penye unaweza give up? Because sasa unajua mimi hata niliambia Rapture, hii wokeness yenye sisi tuko nayo saa hizi ya one term, mimi naye Kasongo akiwini mimi mtahavu kunisamea, because sasa mimi ndakuwa sasa mlikuwa na chance ya kutoa.
Haezi win, si nilikwambia haezi win, nakweli.
Mimi sasa ndio nasema sasa mimi sasa like sasa ndio nasema Wambui nataka uniambie haina shida, wacha niteme mahate.
Ah, nilikwambia uteme hiyo mate, haezi win.
Like tunasema ni kuna inaitwa aje?
Ku give up.
Like ku give up. Kuna
Hata mi kuna time you give up. Kuna time nimenyamaza for almost a month. I was like, you know what? I am not fighting this battle again. It is not making sense. Because if at some point I have to educate somebody who was in class with me. Tulienda shule moja, tulifunzwa na walimu same. Mimi naelewa. Kwa hivyo unajua unaelewa. Mbona mimi nikuje kukueducate?
Unajifanya.
Mbona unajifanya? There was a time I had given up. But then naambiwa what is in you is in you. Imagine uwezi. If you love your country, utakuwa una give up. Unaenda unakaa hivi chini, kitu ingine mbaya inafanyika, unaona hapana, siwezi nyamaza, unaongea tu.
Lakini sasa unajua sasa tutasema aje, majority lazima have their way. Na sasa kama wale according to you place huko na place mimi niko ni ati maGen Zs wengi wanafaa watuunge mkono tupeleke serikali nyumbani. But sasa nini, what happens if hawatuungi na hawayuko kwa the same ni so si ni to give up to a join because tuko kwa way yao ama ni aje?
Ah, hapana. Majority tuko like we are on the same page because we understand. But now in between us kuna some very greedy fellas wanatuuza bei ya Air Force, the 39,000.
Si 19,800 za Westgate ama za State?
Yeah. Za Westgate. Eh? So you know sometimes you listen to a young person, you listen at the way she is reasoning and you're like, okay.
Huyu ni alionya.
It is not even Alionya alone. There was a girl tulibishana TikTok because every single day she wakes up, Gachagua this, Gachagua that, and I told her, siwacha kufocus na Gachagua.
Oh, si peke yake.
And you know she used to say, youth ya Mount Kenya inafikiria tunapigana watu ongoze. And I was like, nani alikuambia tunataka kukuongoza? Na youth ya Mount Kenya ni akina nani? Why are you dividing the youth even as a young person? Kaniambia, you know, Gachagua must be called out, he's a tribal person. Nikamwambia, okay, I will not support Gachagua and I will not defend him. But Mbadi is also a tribalist. Umesikia vitu Mbadi husema?
They are all tribalists.
You know, I have never seen Mbadi speak of tribalism. Can you send me the videos? Nikamtumia. I gave her evidence. Akaniambia she's going to question Mbadi. Do you know she kept silent about that tribalism issue for 3 weeks? Until now she thinks that I have forgotten. So now she's back to attacking Gachagua. Because I told her, if you don't attack Mbadi, you attack Gachagua, I'm going to defend him. Until hii hypocrisy ishe. That you know what? We are talking about tribalism. Mbadi is a tribalist. Oburu is one, because Oburu the other day said that Luos and Kikuyus are enemies. Yeah? And I understand they are. They have a very big history even before independence. Do you know that's when it started?
Before independence.
Ile story yenye Rao, I think nilikuwa nasikiza, ni Rao ama Rao alikuwa anaongea na Shege, Shege Majuice alikuwa anapatia na story ya vile walikuwa wanaongea na Rao, alafu sasa Rao alikuwa amemwambia ati how the enmity ilianza, ilikuwanga mjamaa fulani alikuwanga ni Jericho ama ni wapi mwenye alimadwa na
No, they give you the story of Tom Mboya and Kenyatta Senior. They don't tell you what happened before. Before independence, I'm telling you.
Hiyo story ya Rao ni before ama ni because Rao akina
Hiyo ilikuwa after. Au upeana after ya after. Ile ya before hakuna mtu
oh.
Before ni gani?
upeana. Hiyo kuwa mbaya. It is not something that you would want to go exploring.
Before ni gani?
But it started way before because there was someone who was told by the white man that someone else feeds on blood. So they started killing them because they are wild animals. Nyie mnakunywaga damu ya watu. So they started killing. So that is how it started.
So Wasapere na Wajaka nani wanakula damu ya wenyewe?
Ebu ask them nani hata wakale washaomba hiyo story kwamba kuna watu hukunywa damu for a living. So if you ask them, you are a beast.
Hiyo ni ngori.
That is what they know. That is how it started.
Ah, you saw me I'm trying to understand because from my community me have not seen watu wanakunywa damu. Maybe maybe
Sasa unajua sasa wewe.
That is what the white man told them to, like, unajua kukosesha wale wengine dhamani wenye wanapigania independence.
niko ignorant.
You know these people, the reason they are in the forest, they just want blood. They are just thirsty for blood.
Oh, okay.
Unajua ikikuja kwa tribal narratives zina working in a very funny way. Wacha sasa nikupatie example moja mzuri. Unaona mtu ambaye amezaliwa Nyeri, hajawahi toka Nyeri, na there is no sign ya kutoka. By kutoka Nyeri I mean living somewhere else. Anatokanga anakuja tao, maybe ana purchase something but anarudi back to Nyeri. So ule jamaa ukimwambia Wakisii, mtu wanga analala kwa kaburi, you know he's going to believe it because hakuna mahali ashawai.
Oh, yeah, na
It is the same na jamaa mwenye ako Siaya, akiambiwa unajua uko Murang'a kuna kuanga ABCD, he is going to believe it. Alafu hiyo kitu anaambiwa na a very top senior maybe politician who, yeah, respected.
Even from parents.
They are going to. So tribal narratives, kama si tulikuwa tunaambiwa kitambo watu wa Uganda wanakulanga watu. I don't know if you ever heard that story.
The Gisu.
Yes.
Hata mi nishaisikia hiyo story.
Ah, buda ulikuwa una mtu wa UG na una karade ya mtu wa mbaya. We have never seen them eat someone, but tulikuwa tunaambia.
Wanakulanga wase. So ni perception tu inasonga inasonga.
Yeah, it wasn't. That is how tribalism works. So kama sasa sisi, I would say if you go to, no, wacha nipatiane tu example.
And it is bad.
Watu wajaienda Ukambani ama Kitui, wanabelieve ukikanyanga Kitui. People who have never been there, uonane na mtu yoyote, kuna possibility ya kuwa mcha.
Juu sasa hivyo ndo vile tumia. Oh, okay, ni the same thing.
So watu wanakuambia ngaenda Kitui utajionea. So kunaweza kuona pasta Kitui. Wewe unafikiria ni mchawi, unaona?
Mchawi.
Kumbe pasta yako mboka zake tu legit.
Hata, I have been profiled before.
Akomboka zake. But continue with the enmity ya Wakikuyu na Malilia.
Profile before aje?
We have been profiled in a way. My friend back then was dating a Luo. That was it 2025? So tumetoka hapa tukapelekwa uko ndani, mahali ndani, wewe hata sijui tulikuwa wapi, mahali hata hakuna lami, hakuna stima, huku shago huku Nyanza.
Nairobi sasa maana huko hizo masides.
Tumefika huko, so for some reason my friend couldn't understand Luo because, you see, she has been dating this guy for almost one year, so she understands. Tumefika huko and at night we heard his mother tell him, hawa watu umeleta ujue wanauanga wanaume, so juu unataka kumuoa, you should know that you will die before her. Do you know hata hatukulala huko? It was bad. My friend just told me, "Unajua nini, Bobo? Twende home." The good thing is my friend had a car. Ni gari yake ndo tumeenda nayo huko. Like huyu msichana ndo amefanya huyu boy amesurvive tao. But amefika pale, unasikia mama yake akimwambia, hata ukimuoa umweke huko, ukuje uoe mwingine huku, mkikosana utorokee wapi ndo usiuawe.
So hebu nikuulize.
So I was like, okay.
That's a narrative that nimesikia mara moja.
Juu hiyo narrative inakuanga imework sana. I think hata tukibonga last week kama kuna time nilikumention ya the same about ukiwa mdem Msapere, wase wanasemanga ati wewe jua tu utadediwa kwanza.
But you know we are naturally hot headed. Hiyo nayo hatukatai. Hatukatai. But you see, most of these men that they say we kill, wanauananga tu wenyewe kwa biashara zao. Let us be honest. Unapatanga walipiga deal na msee akamruka, akamado.
Juu hiyo narrative naifindigi hard to understand, sababu most of the guys who are killed are not poor.
Rich men, rich men.
businessmen. So why would a wife auwe mtu mwenye analeta ganji kwa keja? I find it a bit difficult kuele.
So unajua sasa the explanation to hiyo
It is better for her to leave him acheat na huko, but bado ganji zinafanya nini? Zinaingia, as opposed to, because haikuwagi automatic that when you're married to a businessman you will be a business. A woman can be married to a successful
a woman, yeah.
And you also wonder, most of our politicians are married to Kikuyu women.
businessman.
Most of them. Mbona wao hawajakufa na wako na do? So you just realize ni hawa wanabiashara wa hapa kawaida wanaenda wapiga deal huko, wanarukana, wanamalizana.
But unajua hiyo narrative inakuanga ya kudiscourage intermarriages. Unasikia ukioa msichana Mkamba, sijui utakuwa na hii. So, you hear those things, sijui utarogwa.
But do you know about the Kikuyus? It didn't start today. Nimekwambia they have a history because one time, kuna time vijana wa Jacaranda wameongea history sana.
Kikuyu ni malicious.
So mimi nilikuwa kwa simu. On a normal day, nilikuwa natoka Laikipia na kuja tao, so niko kwa gari nasikiza. Na sijaweka hata earphone, nimesikiza tu. Wakaongea and then a certain old woman asked me, hawajaiacha hiyo story? Nikamuuliza, kwani wameishi kusema? Akaniambia, msichana, wakati shosho yako alikwambia usiolewe huko is because they will never respect you. They see you as a killer. So you will never have peace. You will never be accepted. It was nothing about tribalism. It was about, you are not going to accept my daughter. Just stay here. Wako na history mbaya sana. So like, but it doesn't make sense, right?
I make sense, I make sense.
Hiyo ni kitu.
Lakini sasa mtu kama mimi mwenye niligo through, mwenye nilisikia statement ikitoka kwa mzazi wa mtu, hata nikipatana na Mjaluo sahii, I'll be very like, I will protect myself.
See, that's why inakuanga hivyo, because they want to avoid intermarriages.
But I also discourage them.
I also had another crazy story about pia Wasom. Hizi vitu zote wanafanyanga kumbe ni sababu ya kuavoid people marrying their women. Hizo vitu zote wanaonanga wakidu. Kumake sure dem ako kwa culture, yani style ingine.
Oh. Oh, mtu mwingine hawezi muwai.
Yani sasa mpaka wewe as in you are very different, unajua. They are not like other women, open, unajua wanabonga. Kama sisi wanakula the same places na sisi.
Yetu nayo but imekuwa open, si ndio?
Sababu wakiwaweka hivyo, they are afraid that they will lose their women. Sunaelewa?
But kwetu haikuangi hivyo.
Kwa Wasapere
Kwetu you can
Sasa kwa
ni
just marry anywhere.
Wasapere inakuanga ni hiyo kuuawa. Watu wengi sana, hiyo ni narrative inakuanga. Ukikuwa mtu successful na ukuwe na mwanamke wa kutoka, especially sasa Nyeri ndio wanaangalianga sana.
Na Kiambu. Umesahau Kiambu kwetu.
Nyeri, Kiambu kwanza ni noma.
Inakuanga tu Mount Kenya.
Mimi nilia
Do you know how bad I am that somebody tells me, no, the other day someone wrote to me akaniambia, isipokuwa wewe ni Mkikuyu ningekuwa, and I'm like, you know what? Unaniogopa juu ya hiyo? You have not even heard the worst part. I'm from Kiambu. I'm especially the woman your mother warned you about. So come mbali and protect yourself. Because unaniambia nini?
Sababu watu wengi wale nilikuwa nasikia wakisema, unajua ukienda Kiambu utapata wanawake hawana mabwana. I used to hear those stories.
But hiyo story ya single mother, so wewe unaionaje?
But do you know the fathers of those kids are still alive?
Hiyo part haina ngori, but part ya
No, no, no. They meant that they had killed them. That's what I'm
No.
kuna part ya kill rapture, hiyo ni story ya wealth.
trying to say.
Then saa kuna part ya wealth pia inakuja kwa Murima ladies being ungovernable. Then saa pia kuna part ya single mamas. So hiyo inawakaje? Mbona for example kama mimi naitwa James Ndirangu, mkoro wangu anaitwa Wangoi. Wakati mzae wangu alistep ilikuwanga tu ni James, sasa James Wangoi. So mimi hata sasa nafanyanga Bolt. Wase wakiniekea do, unasikianga, "Hey, bwana nyinyi ukuyu Wangoi." Sasa unashindwa, so like utamwambia aje hii single
Wangari, Waithera.
You know what happens, eh?
Wanjeri, hii single mothers ni aje?
Do you know you come from a community that was founded by women? So from a time they have been strong. Then came the Mau Mau story. A lot of men died. So wakati imekuja wakati ya identification, na ukiangalia hiyo age, like unapata familia all the men were wiped out. Imebaki wanawake na watoto wadogo. Mumeambiwa mchukue ID, utachukua ID na baba yako unamjua. So these women learned, oh, kumbe kama baba hayuko, naweza muita jina yangu. And it doesn't even make any difference. Kuna difference kweli?
There's no difference.
There is no difference.
There's no difference.
You be carrying your mother's name, does it make you less masculine?
Well, unajua ile kitu yenye mimi nasema ni for example, mimi kama ingewezekana niitwe James Ndirangu. Hizo hivyo tu mbwegze.
Why? What difference does it make?
So mimi the difference yenye mimi niko nayo ni for example maybe unajua kama wewe unaitwa let's say Lea Wamboi Kariuki, unaona the Kariuki iko sawa, inakuchukua ukiwa poa from mahali penye umetoka, but the moment yenye uko Lea Wamboi Njeri, tunashindwa ai Njeri ako like ako wapi huyu jamaa? So mimi for example, mimi kama kwa jina yangu hiyo nipatianga noma.
But you know it's funny.
Mm.
I carry my father's name.
Mm.
Right? Mimi naitangwa Wanjohi Wambui Eunice.
Mm.
Right? My brother mwenye amechukua ID amekataa kuchukua ID na baba yake. Amesema anachukua na mama yake.
Mm.
So tomorrow kuna mtu atakuja atafikiria this person came from an unfunctional family. But umesikia mimi his older sister niko na jina ya baba yangu, yeye anataka ya mama yake.
Mm. Mm.
It is just like, and I don't even understand why you people have a problem with it. They call themselves very well the House of Mumbi. But now when it comes to carrying your mother's name, it's a problem. It is not. And nobody should even like, ati anajaribu kuku profile juu ya jina. It makes no difference. Mzazi ni mzazi, right?
Mm-hmm.
Amekulea. And again, nitakwambia hii kitu. Unajua most of these single mothers, baba za hao watoto wako tu.
Mm.
Wako.
They are just around the Kikuyu community.
Wanakulanga wako, wanaga haraka, wanangoja mtoto amalize university.
Ai.
Unasikianga wakisema,
Wangu wanakuanga malabs tu.
Mm.
kuna mbaba nilisikia wakisema akona watoto wawili.
Mm.
And it is true.
Mm.
Ukienda kwa boma yake main, akona watoto wangapi?
Mm. Wawili.
Lakini ukiamua kuzunguka kutafuta watoto wake, akona watoto zaidi ya 12.
Mm. Eh. Eh. In the same area ama?
Unapatanga, hujaipatana.
Oh, unajua kama in the same area that's a record.
No, I'm telling you, there is a man I know.
Eh.
He has more than 8 kids in the same area.
Eh. Mm.
Na kwake kuna watoto watatu.
Mm. So
Like watoto wanafanananga.
this three wanajua kuna wengine ama they don't?
Hawajui.
Oh.
Ni mzayo tu anajua zake zake.
Mzae tu ndo anajua watoto ni wake.
So ni majirani tu watakuja kuongea baadaye.
Mm.
So nilisikia mtu akisema tu, so unasikianga mtu akisema, Wakikuyu huza watoto wawili.
Mm. Mm.
Mwambie, hebu niambie example mmoja ya mtu ako na watoto wawili.
Mm.
Kwambia sijui nani. Mwambie unajua ule mtoto ni wake.
Mm.
Unajua huyu mtoto ni wake.
Mm.
Lakini huyu mtoto anaishi na mama yake. Huyu mtoto hata hajui baba yake ni nani.
Mm.
Lakini baba yako na anajua.
Mm.
It just happens. That is how our population is growing.
Mm.
We have had, like, our men has always been less since the war.
Mm. Mm.
Unajua wewe kuuliwa zaidi ya wanaume milioni 2, it was
Mm.
Mm.
a lot.
Mm.
Mm. Mm.
So somehow tunakuanga na ka defect.
Mm.
Mm.
So what happens? Kama hutaki kuolewa nje, it's either you are becoming a side chick, mtazungukana tu hapo.
Mm.
Mm.
Mhm.
So unasikia mtu akisema huyu mtu hana baba, but baba yake ako.
Mm.
Oh, huyu mtu aliua bwana yake. Bwana yake mgani?
Mm.
Huyu mtu hata utapata huyu mtu ni married.
Mm.
Amekuchukua, amekujengea ploti.
Mm.
Si watoto wanaitwa jina lako?
Mm.
No one knew who your husband is.
Mm.
Wamekupata wewe ni landlady, wasema, ah, aliua bwana. You know, because sometimes you don't even have the business, at big business yenye imekuweka, imekujengea nyumba.
Mm.
So wasikia, ah, huyu aliua bwana ndo maana ako na do. Lakini umesikia bwana ako wapi? He is married somewhere else, but amekuweka poa.
Mm.
So he's not dead, he's there. No one just knows. And they have that katabia sana.
Mm.
Ya anakujenga, anakuweka poa wewe na watoto wako. Na anawaacha.
Mm. Anaenda kwa mwingine.
Anarudi kwa familia yake ama anaenda kwa mwingine.
Mm. Mm. That's good. Mm. Kuliko kuacha mtu hivyo.
Ah, that's not good mimi.
That's good mzee.
It is good.
Mm.
That's good.
Mm.
That is good.
Ah, what is good is usipate family na mtu mwenye.
Okay, so what are we supposed to do? The ratio of Kikuyu women to men hawezi patana.
So
It is 70-30.
Mm.
By the way, for all women in Kikuyu land to be married, one man has to marry 7 women.
ndio maana mataha mademu alikuwa kibao.
Exactly.
Rapture Joy event.
Mi nilikuwa nasikia tu mataa mataa mataa.
Mataha festival we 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 we.
Unajua sasa mi festival za Wakikuyu sasa mimi nilionanga akina mama wamejaa sana, nikaona hapa ni noma.
Ah, mashauri walikuwa wengi event ya Sato. Ni Sato ama ni Sunday Wambu?
Mm.
Ilikuwa sato.
I think ilikuwa Sato.
Mm.
Mademu walikuwa wengi, washinda wote ni wasapere wetu ama namna gani, walikuwa wengi sana.
Mm.
So unasema for every one man anaoa mademu wa saba.
For us to marry each other completely. Completely. Na ndo maana najua kwa hii saba bado hatujahesabu wenye walitoka wakaolewa nje. Na ni wengi pia.
Mm.
Tuko wengi sana.
Mm.
Mm.
Men to women ni wengi. So we cannot all be married and we cannot all get married.
Mm.
Haiwezi.
So ni for Kikuyu ama for all communities? Because the issue ilikuwa hapa kwa
I'm talking about home because home is where I understand. Because unajua nimekaa hivi, you look at it and you know, mimi, and this one I say specifically, if you want to call it tribalism, please do. But mimi kuolewa outside Mulima,
Ai, lazima ikuwe Mlima.
because they are going to kill me. Mimi ni kichwa ngumu.
Mm.
Men out there are not trained to deal with women the way you are.
Mm.
Unajua hawa watu wamelelewa hata si like the gamer community at large.
By hao what you mean the other tribes?
No, the gamer community has been brought up in a way their women are empowered.
Mm. Mm.
So umekuwa ukijua sister yako anaweza kupiga ukikaa vibaya.
Mm.
Huku nje hawajui hivyo.
Mm.
You know there was somewhere nilienda nikaambiwa ati bibi ya kwanza ni bibi ya rika.
Mm.
So I get married to my husband, but I do not belong to him, I belong to his age group. It is a culture.
Mm.
Umetoka kwenyu, kwenyu hawajui hivyo, umeenda huko, umekataa, utafanywa nini?
Mm.
I'm very hot headed. So it's either a Kikuyu man, a Meru man, a Kamba, a Embu, I have a variety to choose from.
But sasa Wambusi, unaona hiyo inakaa ni kama ni mbaya mazee. Juu coming from wewe hata unafaa kuwa unaweza olewa mpaka na Mbaluya Msifuna.
Inakaa tribalism mazee Wambo.
Luya anaweza.
Mm.
Because actually my best friend is Luya and I love her so much.
Mm.
Huyo naye huwezi to separate.
So ni gani ya uwezi?
So I can. Mimi Mjaluo. And it is because of that
Mm.
Juu hiyo statement hiyo.
one hiyo statement too.
Basi sasa unajua huyo mzazi huyo mmoja huwezi ukajaji ati wazazi because
The problem is
Mm.
kuna wajaka wenye ni wakula ni wazazi hata hawana mambo.
these men, these people, the highest of their population, ukienda Jacaranda, the men who are always abusing Kikuyu women, calling them murderers.
Mm.
Si ni wao?
Mm. Mm.
So it is a perception they have as a community. And I don't want to be somewhere I'm not respected.
Okay, nikuulize, wewe unaamini unaweza pata Otieno mwenye hata hana mambo? Because unajua kama historia ya
Yeah, hana mambo. Si umesikia hata boy hakuwa na maneno? But kwao nyumbani, will I ever be accepted?
Oh, hapana mambo.
Mm.
Unajua huwezi elewa mahali huwezi kuwa accepted.
But what if you don't live there? What if you live in the city?
You live in the city, but his parents are telling him, you will have to marry one from here and keep her here.
Mm. Yeah. Eh. Eh.
I don't want to share my husband.
Eh.
I don't want to.
Eh.
Si ati unioe uniweke Nairobi na ushago kuna mwingine.
Mm.
Lakini hata unioe, umenioa ni sawa, sitaenda ushago, si ndio? But my children are supposed to interact with their grandparents, right? How do they interact?
Hiyo story ni tricky.
How do they interact?
Oh, you don't believe in polygamy?
Nah.
Mm.
I do.
Mm.
From some point, as long as I'm not the first wife, it is okay.
Mm.
Mbona hutaki kuwa the first wife?
Ah, ah.
See, you'll be the goat wife.
Unajua?
Eh,
Mm.
Ah, staki.
Mm.
wasikianga wanasemanga respect the goat wife.
Hiyo goat wife staki.
Hey, you'll be the goat wife.
No, no, no.
As in, look at Oburu. The first wife is like, hata Oparanya. So nakumbuka akipangisha line. The first wife was really the goat wife.
Eh, ule wa kwanza ule ndio the goat wife.
Yeye ndio boma ile.
So heri kuwa wa pili ama the goat wife?
Mm.
Do I say this? Huh?
Mm.
I'd rather be married as a seventh wife
Mm.
than to be married a first wife.
Mm.
I mean, I tutatafuta
A first wife in a polygamous ama a first wife ile, you're the only woman there.
family in a polygamous setting. Ah, as the only woman, I'm fine.
Ah, hiyo iko sawa. First wife as the only woman iko sawa.
Lakini hii ati umekuja umewekwa mahali fulani na watoto wako hata hawako accepted.
Mm.
You know somebody who cannot accept my mother cannot accept me.
Mm. Mm.
It is true.
Your mother ama your kids?
Me, like, nasema mtu mwenye hapendi mama yangu hawezi nipenda.
Mm. Mm. Mm.
So kama mimi hamnikubali, hata watoto wangu hamwezi kubali. And I don't want to expose my kids to such.
Mm.
I don't even have, unajua sina passion ya kukua wife.
Mm.
My passion is just a mother.
Mm.
So nikifanya hesabu ya maisha, nafanyianga watoi.
Mm. Mm.
Si mimi, watoi.
Mm.
What kind of a life do I want for them? Yeah? I might be a mother to a girl child. What kind of a setting? Growing up nilikuwa naambiwa, akina babu yako walikuwa wanaheshimu wanawake, your great grandmother aligawa shamba ya baba yake.
Mm.
Those kind of things. What do I want my child to grow up knowing?
Mm.
Right? So mimi, for some reason, for culture reasons, na hiyo kitu yenye nilisikia, because haijai niacha.
Mm.
I'm telling you, I've met good people, good Luo men, handsome, rich, and everything. Everything you want in a man. But now every time you look at him, you get, you see that statement comes back to your mind.
Mm.
Nostalgia ile.
Mm.
It comes back to your mind.
Hiyo ya nini?
Utamuua.
Utamua.
So that is the perception his family has about you. Right? So,
But si love inafaa kukua sema because tuseme mse kama Babu Owino, wife wake si ni Edith, ni Kimani ama ni Edith nani sijui, Edith Kimani ni
Wamboi.
No, ni Wamboi, ni Wambo,
mama
Oh, Baba
nikawambo,
Owino.
Wamboi.
nikabobo, nikabobo.
So tuseme huyu wa nani, wa Babu Owino.
Mm.
Babu Owino si in the same thing tu akigo into marriage.
But didn't you hear his community say that he cannot be their kingpin?
Niliona na wife Msapere so that
Mm.
To them, but then they said their culture does not recognize a Kikuyu woman as a wife.
Mm.
Ilisema Kikuyu woman ama a lady must be Luo. Ilisema Kikuyu specifically Kikuyu ama
So wacha niulize if they don't
Yeah, walisema, si unajua huyu Aida si ni Mluya.
Mm.
So they said, hata walisema pia Orengo amekuwa disqualified.
Mm.
They are disqualifying people because of where they have married.
Na watoto. So if they are not going to accept the wife, Na watoto je?
Tell me about it. If I tell you that is what I don't want to expose my kids to. Sitaki kuexpose watu kwa kitu ka hiyo.
Sasa na tukimalizia malizia nataka tuguze mambo kidogo. Wewe kama analyst wa siasa, umeshaipitana na mwanasiasa yoyote akakupatia warning akakuambia, "Wambo, usikuje kunitaja tena kwa Facebook ama TikTok"? Nani na nani?
Ndakwira ndahura.
Si unajua wanasiasa wa Mrema watakagi ujinga.
Niliambiwa for the sake of your own life.
Uliambiwa na mgani?
So that to ensure you stay alive and see the fruits of what you're fighting for, don't ever mention my name.
Ala.
Nani alikwambia?
Anajitanga Jaba ya Rorere. And I've also been told by a woman, nisiwahi kukuona Kiambu.
Ai, ai, ai.
I'm like, Kiambu ni home, so I have to come to Kiambu.
Ule wa Githunguri ama mgani?
No. It was a group, a very large group, eh? Unajua mimi kwanza, ma MP wa Kiambu wanakuanga wameniblock wote.
Of women.
My MP like wote.
Wote. Wote wanakuanga wameniblock.
Kwa nini wamekublock wote?
Because if you do something stupid, I'm going to call you out.
So tuanze wapi? Wewe umetuambia umetoka Kiambu, si ndio? Hiyo ndio place umegrow. So hawa majamaa, governance ya Kiambu uliingililia wapi?
Governance.
Ya Kiambu specifically.
Specifically, I used to go for the members of parliament kitambo. I used to go for them like personally, personally, one by one.
So hii ni ukiona hajafanya kitu unamkuta.
Go for them aje.
Eh?
Go for them aje.
Unajua Kiambu has a history ya sijui, oh, you betray the community and what have you. And it was like these people are the ones who are fighting. Wameingizwa kwa vita hawajui and they are fighting it. And I used to, what are you doing? What are you doing? Kwanza mtu kama Ichung'wah, you know he might be a bad guy, eh? With a very bad mouth, by the way. But I respect that guy. The amount of times nimemcharaza, and the worst thing he did was to block me. Hakuwahi nitishia maisha. If I said that he has ever, I'll be lying. Ama ati kuniambia, oh, nini nini. No. No. Because now you don't insult them, you just confront them with the truth.
Ni wapi uliguza mambo ikachemka? Kwa MK. Ulisema nini kuhusu MK?
Mimi niliuliza, who are his age groups? Hii rika yake ni nani? Ni nani alimpeleka kutahiri atuambie kama huyu mtu ako sawa?
Hey, sasa unajua wewe ukiuliza, hey, unajua
Sasa unajua ukiuliza jaba ya nini kitu kama hiyo, jaba ya nini, sasa unajua.
Wambo, especially mahali umetoka wewe unajua kama kuna kitu inafanyanga mwanaume anajikunja ni kusikia kehe. Sasa ukishaanza kusema kehe, sasa unajua sasa ukishauliza hivyo ni kama ni one and the same
I don't use that word.
Inafanyanga hata watu wanaitoa kwa baa.
thing. Juu sasa huwezi uliza nani walipeleka MK kutairiwa, hiyo ni kama uko na doubts za kama amepelekwa hata. So
But why did I say that? What did he do? You know there are things you don't expect a full grown man to do. So if he does them, you start doubting.
Kama alikuwa amedu nini?
Alitukananga watu. He was like, nyinyi watu wa Kikuyu ni maumbwa. Mbona? I'm like, what are you doing? Tumekufanyia nini sisi? So I just asked mwenye kumpeleka plus hiyo rika wamchukue watu disciplinie, because no one else could discipline him. I even called the elders because he was getting out of hand.
So hii ni kwa video sasa.
Yeah. I did more than 3 videos.
Ukamaliza video zako tatu, alafu Alafu
Nikamaliza video zangu tatu. So hiyo Sunday niliekelea video 2. Kama nimewaka moto vibaya sana. Jioni nikaona text ya WhatsApp. Don't ever mention my name again.
Hiyo ni 0721. Nimeona nimekuja kujua namba yake kwa mneti.
Hata sijui. I didn't even save it.
072 something.
So I take the number. You know I don't even know. So I think unajua unafikirianga, Kuria haezi fanya hii ujinga, haezi ni threaten hivi. So I take the number I sent to a mutual friend and I ask him, is this Kuria's number? And he tells me yes. Why? No, I asked the friend, do you have Kuria's number? Yes. Ni 07. Akaniambia eh. Then he sent me the number. Umesikia sijamuitisha, nimemuuliza tu. He sent me the number. And then he asked me, mbona umeniambia? Nikamwambia this guy is threatening me and I thought it is not actually him. So they called me together and the statement that came from their mouths was, Kuria kwanza akasema, mimi Gachagua hawezi nitumianga watoto wanitusi. Kaambia mimi sijatumwa na Gachagua. By at that time hata sikuwa nimemeet Gachagua. I had not even met Riggy G for the first time. So I told him, I don't even know that guy. I was just calling out what you did. And if you do it again tomorrow, wacha hivyo unasema nisikutaja, I'll do that.
I'll call you.
And they told me, unajua siasa ni ngumu sana msichana. If you want to stay alive, that was said on audio call ya WhatsApp.
So ngoja, ngoja, umetupeleka teki. Message imeingia, Usha confirm ni yeye. Umefungua message?
Yeah.
Then ukaijibu?
No, yeah, I answered him, nikamwambia usinitishie. I don't know who you think you are, but do not threaten me like that.
Oh, okay. Alafu yeye akasemaje?
Hakunijibu. So before anijibu, I had already texted the friend. Like, do you know have you know that whole conversation. So they called me together, wakaniambia nini nini. And by the to date, my friend is working for Moses Kuria. And for some reason mimi nimekaa mbali na yeye.
Unasikia vile siasa iko na mambo. Ati yeye ameambia beshte yake, alafu beshte yake saizi anamfanyia Kuria kazi.
Nimesikia Sasa si unajua this the girl child wanakwanga hawananga kama neno. Hata kama beshte yako ako na adui, you can always work na bado you are friends.
Manyoks.
Wanaume, I don't think inaweza work hiyo design.
He's a man.
Hmm?
The friend is a man.
Ni manyoks, ni manyoks.
Oh, he's a man. We, je, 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 je.
Usiweke madem tu, ni manyoks.
Sasa huyo basi huwezi sema he was a friend.
Yeah.
Huwezi sema hivyo basi.
So to date, I avoid MK's name. One, because I believe he's very well capable of doing what he's saying he will do. I'm very well aware that he can. Huh? So for the sake of peace, eh? Akifanya makosa ni mgonga, but you'll never hear his name from my mouth.
So tuseme kama for example, saizi kuna history niliona wakiwa na kina Baby T. Oh, mara anawinda Baby T, mara Baby T anasema ameandikiwa barua from Media Council of Kenya that haendi kazi, na reason anakosa kwenda kazi ni because MK ametumana na wasee wanamfuata na ma DCI wanataka kumabduct, kumdedisha. Kama hiyo unaweza semaje?
I cannot even protect Moses Kuria from that. He is very well capable of doing that. And it is wrong that, for politics ikufikisha place yenye you can just harm anyone on your way. Siwezi mtetea. Yeah? I know that I have differences with the both of them, but now when it comes to wrong, when it is wrong, it is wrong. It doesn't even matter. It doesn't matter. I think Baby T should be allowed to speak her mind. She should be given her freedom.
Na yeye kama journalist, kuna sometimes una feeling kama anagoingi, considering that yes, she's not an independent journalist, eh? She's a journalist from a media station from itanga Media Max, owned by Uhuru Kenyatta.
He owns it.
Uhuru Media.
Hatujui nani anaiona.
Okay, hatuijui, but sasa hiyo sasa unless tuanze, hiyo sasa unless sasa tuanze kukaa ni kama hatujaisikianga about hizo speculations, but Uhunye ikitajwa hivi kampuni familia yao na Media Max zinatajangwa.
No one knows who owns it. Speculation. Unajua hiyo Kameme?
Ndio maana hata maybe sijui ni Jubilee parties, nilikuwa naona only Media Max K24 peke yake ndio wana broadcast, au wengine wote waleti live.
You see what happens, huh? Hiyo Kameme yenyewe, they call it Kayo Kamoige. And it has, by the way, 2022 Kameme was for the people. It is meant for the people. So what she does, sikatai sometimes she attacks people personally. Right? Lakini most of the times, kama historia ya Ol Kalou, she just reported what was being reported kutoka kwa ground. It is happening. Ameileta kwa limelight.
Nini ilikuwa na happen? Alireport nini specifically?
The buying of IDs. ID zilikuwa zinabaiwa. So akatangaza. The moment ametangaza imejulikana. So obviously that operation has to stop. Right? And you know, ID yako kuchukuliwa na mtu aende nayo is very like, ni security yako umecompromise.
Yeah, very diabolical.
Unakumbuka kuna siku huyo CS wenyu wa interior ameenda kuokota mahali identity cards za watu kwa crime scene.
Pale Quickmart. Quickmart.
So wewe umepatia mwanasiasa ID yako, hujui ameenda kufanyia nini. Yeye anakuambia it is for the purposes of kura. Ni kura yako unatuzia ndio upigie mtu fulani, unampea. Hiyo siku kunakuwa na vurugu. ID yako inawekwa hapo. Utajitoa aje? Nani atakutetea? Si umedrop ID yako hapo, kwa hivyo ulikuwa kwa crime scene. Wakikukujia, nani atakutetea?
Wow.
So she just told people, be very careful unapatia nani ID yako. And then it became a problem. Right?
Hapo ndo walikosania na Moses Kuria.
Yeah, because apparently the entire government, actually everyone UDA affiliated in Mount Kenya today are called Kalau. Because most of them have been promised to be the president's running mate coming next year. Wote, kila mtu amepromisiwa kivyake.
Oh, ndio maana Muthoni nilikuwa nasikia akiambia MK ati anataka kukua nini running mate, wakiwa na Faith Gitau.
Running mate.
It is technically impossible.
No, it is the governor of Kirinyaga has been promised the same.
Waiguru.
Yes, the party leader wa TSP.
Kiunjuri.
There's also, like, ni wengi sana.
So hii yote watapatiwa deputy president kama watadeliver Ol Kalou.
Me, my problem is, even Kindiki is not in the equation.
Na vile amekuwa anaamka mapema. Umeona Kindiki hii wiki?
Deputy president kutoka.
But even that is how Riggy G started. Unajua ikishaanza unajuanga how it started and how it ended.
Kindiki amekuwa anaamka 4:50.
No.
Yeah.
2 months. No, not 2 months. Ndio Gachagua kuja kuimpeachiwa. He used to wake up at the same time. You know he's trying to show that he's working. Lakini ukiangalia Kindiki mwenyewe anataka kufanya nini kwa ofisi? Misusing public funds. Umesikia ofisi yake imetumia 300 million above budget. Na hata mwaka haijaisha. Sasa unashangaa umeamka kwenda kufanya nini? Kumisuse tax yetu. But now hii ya Ol Kalou, she just aired that story ID and then boom, it is a problem.
Unajua mimi nilishtuka sana hiyo story wakati niliona jana simu ya Shokora. Shokora alikuwa amepost mpaka unasikia nikikula 0721 number, because I think ni kitu kaa hiyo 0721, hiyo namba ya Kuria. Juu sasa unacheki Shokora Rapture. Shokora alitumiwa do na Moses Kuria. I think ilikuwa 20,000 ama 21?
20K.
20,000. Hiyo 21 to 20,000 ilifaa Shokora atumie kudefame
Baby T.
Muthoni, Baby T. Lakini sasa yeye alikataa. Kukataa akapigiwa tenje Na Moses.
Na nani?
Si ndio hii acha tatuze hiyo nini? Kupigiwa tenje akaambiwa ni sawa umekataa kwa mambo yangu, lakini wewe utalipia hiyo 20,000.
Akurudisha 20,000.
Ai, si Shokora alikuwa ameenda kukunywa hiyo pesa.
Sasa unajua pia yeye alikosea.
Shokora hiyo pesa alikuwa ameenda.
Hapana, yeye pia alikosea. Kama angetaka kitu Moses Kuria anataka, ange refund the money.
Angemwachia tu pesa yake. Wacha nikupatie tu the video.
Unajua kuna some characters like vile Wambo amesema, some serious characters wenye you don't want to do that kind of embarrassment.
Wenye hutaki kuwa nini?
I also wonder what these politicians use because before they can think that they can pay you to defame someone. You know, no one has ever tried that with me. I don't know why. Hawajajaribu. Ati ile nataka udefame mtu fulani. Never. Hakuna. So I wonder at what point.
Rapture. Shika hii kwanza uone hii. Ndio unaweza iplay kwanza, ndio hata wase hawajacheki hiyo call from Moses Kuria wanaweza iona.
Acha nione Shokora.
So hiyo ni Shokora.
Halo? Eh, mune. Ndũgĩtũme mbeca? Mbeca cia kĩ? Iria ũkũgũtũmĩire. Ah, niĩ ndingĩanĩka Baby Top, nĩ Baby Top nĩ mũrata wakwa, ndingĩtĩkĩra kũmwanĩka na ndeto cia maheni mũnene, ndingĩtĩkĩra kũmwanĩka na ndeto cia maheni nĩ
Yaku wĩcokerie mbeca tu.
Na gũkũharĩte nĩ thirikari nĩ tũtindĩkĩte rĩu mbeca gũtirĩ rĩu icio nĩ nyuire.
Aikara ũguo, my friend, ũkũnjĩra.
Ah. We Moses. Thaa ici.
Imekatika. So umesikia vile hiyo ni ngori. So hii ni
Lakini unajua pia I think this guy is also like not very mature.
Acha kama tuchapie wase hawaelewi ki unasemanga ni Kiportuguese.
Wacha Wambui wa interpret. Wambui, can you interpret?
Wase hawaelewi Kiportuguese waelewe.
Wamesema nini kwa hiyo simu?
Wamesema nini? It is Moses Kuria anaitisha do yake. Alitumia Shokora 20K adefame Muthoni. Then Shokora akakula do na akakataa kudu hiyo work. So Chokora amemwambia, Kuria amemwambia ni sawa, amemwambia nipe pesa yangu.
Kuria akamwambia aje? Kana hiyo pesa.
Then huyo akamwambia amekunywa juu economy ni mbaya. Hakuwa na doshwa, so ashaikunywa. So Kuria akamwambia ni sawa, kaiyo na hiyo do utaniambia.
Na akakata simu.
Na akakata simu.
Lakini sasa unajua pia hawa watu, Shokora pia ni mtu wa mwadhara, Kuria pia ni mtu wa mwadhara. Mimi I stand for kama hutaki kumfanyia kazi mpatie pesa yake. Kuria is right to demand his payment.
Lakini so unajua mimi ukiniuliza, mzee kama Kuria ukikaa sasa for
Or just don't receive it.
Why would he just like refund the guy?
example, Rapture, let's say for example wewe uko na namba yangu. Sasa mimi ndakwambia usinitumie do because ukinitumia do hakuna kitu hata naweza weka isikuje.
No.
Unajua the problem
Do you know there has to have had a conversation before the money came?
penye I think the problem you kujianga na sasa hapa naweza kuwa natetea Shokora which haifai ni from mahali ya Moses Kuria anafikiria juu ako na do automatically akikupea do unafaa kudefame ule msee automatically, whether amekuuliza ama hajakuuliza. Akikuuliza the better for him, juu utampatia assurance. But sasa even worse for you, akikuwekea do kwa kichwa yake akifikiri utafanyia hiyo kazi na ukose kufanya, sasa ni mbaya kwako.
The question is, mbona asiniwekee mtu kama mimi?
Oh, wewe alikuwa anataka kurudisha.
Considering mimi na Muthoni tuko na history. So mbona mimi hakuniwekea?
Mbona so according to unamaanisha Shokora alikuwa amekubali the deal?
No, I'm saying mimi siwezi musa. By then nimemwandikia, nimemwambia bro, thank you because you received the money na ukakataa kufanya kazi chafu. Right?
Hapo tuko sawa kabisa, because at the end of the day ni pesa yetu. That is our tax.
Taxpayers, eh.
Na watu ungekosa kukula, mtu mwingine angeikula tu.
Atakula, eh.
But I want to know the criteria they use until you just like,
Sasa Moses Kuria, si unajua sasa anafaa aende pale Safaricom, aende kotini, Chokora aseme hiyo pesa ilikuwa ya kazi gani.
sasa unajua ataenda aseme, unajua sasa hiyo ndio shida. It is a lot of
Because Moses Kuria cannot now claim alituma pesa by mistake. Because Safaricom haiwezi rudisha unless it was a mistake. Lakini kama there is a phone call indicating some sort of a business hiyo, unless sasa they just tell you talk to that Chokora guy kama
Itakuwa ni hiyo.
Amrudishie. Mi hata unaona mi nikiulizwa, unaona there are people you just don't drag it with.
mwanaume.
That guy is so power drunk. Sijui amepromisiwa nini huyu MK.
Nani huyo?
If it is avoid, you just avoid him.
So by the way, hata hiyo part unasema amepromisiwa nini, juu mi nashindwa. Huyu jamaa alianza trade, si ndio? Si alianza trade, akaenda investments, akaenda presidential advisor, then sahii ni nini sahii, eh?
Nothing.
Sasa ni presidential advisor.
Nothing.
Chief, alitolewa.
Oh, alitolewa?
Alitolewa hiyo presidential, alitolewa huku.
Alitolewa. Sahii ni campaigner wa UDA Mount Kenya.
Oh, sasa yeye basi ni mlambi. Sasa yeye ni mlambi basi. I think analamba tu for free, hoping for something. Nini? Hizi crumbs
Na.
Lakini sasa unajua kitu mimi naweza shindwa na history yote ni when umetolewa trade ukapelekwa investment, ukatolewa investment ukapelekwa presidential advisor, ina speak highly about your
zikianguka.
Your graph imeenda ikishuka.
yani, sio, like ina, unajua maybe unaweza kuwa ulikuwa mnoma trade, expertise yako trade wewe itoshi hapa, acha tuipeleke investments, bado itoshi. A trade investment, I think the same thing, tuite hapa tuipeleke huku. So ina speak highly about wewe, your meritocracy, ama vile wewe uko down, unatolewa hapa, tunakutafutia hapa, ushikilia hapa mpaka unashindwa hapo, unaenda hapa, unashindwa hapa tena unaenda hapa.
Mimi, you know I don't like monetary transactions with politicians. Yeah, because hawa watu wanaweza kukumada ukidhani ni jokes. Wanaweza kutoa mbio. Ai! So mimi, I'm just thinking like Muthoni deserves freedom of expression, all the rights in the Constitution of Kenya.
Kama sasa una expect aende job lini? Because sasa she's even unable kwenda job because of huyu jamaa.
Was that letter genuine?
I don't know kama ilikuwa genuine, but unajua from the specifications of the letter ilikuwa inasema ati haukukuja kazi today. So whether a real ama fake letter, na yeye pia vile alijibu ni ati hakuenda kazi on the same day enye the letter ilikuwa addressed to her. So inamaanisha hiyo kesi iko na si anaogopa
So mbona haendi kazi?
No.
atashikwa.
Muthoni is no, Muthoni is mourning her friend's child.
Waliambiwa atabambwa?
That is as far as I know. Ndio maana hayuko kazi.
Au haogopi kushikwa na MK?
Na nani?
Wametishiwa mpaka kujifungia kwa keja.
You know MK is her uncle.
Real uncle ama ule uncle wa news?
Do I know? But anyway, I think she deserves freedom. Yeah? Like, but it is too much for one person, right?
Yeah, ni too much.
Huku unapigwa na huyu, huku kuna huyu, huku kuna huyu, huku kuna media council. And I want to know, does the media council even protect the media people from politicians?
They don't.
Hapana, Media Council unajua pia is also made up of, it's like IPOA. You know how IPOA was made up? It's just police officers where they're saying they are retired but they can't fry. So Media Council pia inakuanga tu na hawa wasee wa media who, kama a media is affiliated to, for example, let me give an example, na Ruto. So mtu kama Sudi akifanyia anything, there's no way you can take him because kuna mtu ako affiliated na Ruto mwenye anaongoza that council. So itaenda tu hivi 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 ipotelele. But tukimalizia, umesema uko na historia na Wambo. Si tuambie nini?
Na Muthoni?
Ah, si Wambo, Muthoni.
Yeah. So one time, Babu Owino alienda Kameme.
Babu Owino.
Yes. Akapatiana pesa ati ni school fees. So I questioned the credibility. That one, the day before, there was a senator from Kirinyaga in that same station, hakuambiwa wase watu wako na shida ya school fees. Then I questioned, there has been a lot of politicians in that particular show, mbona Babu pekee ndo ameambiwa? You understand?
Okay.
I just asked. Na tena school fees kutumwa kwa M-Pesa. How sure are you mwenye amekwambia kuna shida ya school fees ameenda kulipa school fees actually? You understand? So yeah, I questioned.
Was it an anonymous caller ama was it an idea from Muthoni?
From Muthoni hivyo ndio ana explain, si ndio?
I think it was a show Babu alikuja before, akaambiwa watu wako na shida ya school fees. So he was coming back again to sort it. So it was to happening, unapiga simu unasema uko na shida ya school fees, unatumiwa.
Oh, I understand you now.
You understand?
Nimeelewa.
So mi nikasema hii ni handout. Right? Because he's a member of parliament. From where he stands, he can go to parliament na aende atengeneze historia. We do not need you to give us money for school fees. You understand? So it happened like that. Then nakumbuka ilikuwaga Friday. So I talked about it on Friday. Tukaskip Saturday. I was trolled on social media. Sunday I was still being trolled. Monday Muthoni did not go to work. Then on Tuesday akaingia kazi. And she spent almost 5-10 minutes saying about how I'm questioning them. But I have an MCA, bwana ya mtu, baba ya watoto, nimeweka kwangu kwa nyumba, hata hasaidii watoto wake.
Mgani?
An MC ama MCA?
Mgani?
MCA.
MCA mgani?
An MCA.
MCA mgani?
Yeah, they didn't mention the name, but they said it came from the wife.
So do you have an MCA you?
So nataka kujua ni mgani huyo maybe.
Do I know? Hata mi mwenyewe sijui.
Kuna
By the way, ukienda social media,
So hiyo story ilikuwa umewekwa na MCA ama wewe ndio umewekana?
yeye ndiye ameweka MCA.
nimeweka MCA kwa nyumba.
Oh, okay, let's go.
Hey.
So mimi hata mtu mwenye wanaekanga kwa picha sijaimuona. I am pretty sure hajawahi niona kama si social media. I don't know who he is.
Anaitwa nani?
I don't know. Ukitafuta hiyo story yangu na Wakirumba, you'll see that picture there. I don't even know his name.
Hey.
Right?
So why would they bring up a story like that? Is this because of ile kitu uliraise ama?
Yeah. It was about that. So they were defending. And I thought they now realized, people were paid. Walisema kuna watu walikuwa wamelipwa na watu aspirants wa governor yenye wanabishania na Babu Owino. So I think they just realized mi sijalipwa na mtu. So it was just my honest opinion. So that is how it went. And to some extent, my parents had said, we have to go to court because this is a character assassination. But nikikaa chini naona it is not worth it, right? Huyu msee asha accomplish. Huyu mtu maybe yeye ameishia hapo kwa radio. That is what she wanted in life, right? I am building.
Yes.
I am just coming up. So tukianza kudragiana kwa koti sahii, it is just taking my energy.
Ah, it's not worth it. Yeah.
So it's not worth it. So ikaenda hivyo nikasema it's not like I've forgiven, it's just that I've decided to let it rest.
So ndio hii hapa.
Yeah. It's just that I have decided to let it rest. So that's just what happened. Nikaachana i rest ni nini. But with time, I've been able to let it go because truth be told, it took a toll on me. It took a toll on the people around me. To an extent, kwa familia yangu sahi, those people used to love her. Like they used to love her. Unapata hata jenzi wako kwetu tulikuwa tunasikizanga Wakirumba sana. But now unasikianga asema, I hated her from that time. Aliattack mtoi wetu na story ya uongo. So I might forgive, but familia yangu imeshindwa tena kumsikiza.
So okay, tuseme kama wewe sasa, wewe unamuona bado kama Gitungati?
You understand? Well,
Gitungati sasa si lazima mtuelezee na wale watu waelewe.
Oh, Gitungati sasa ni ile yenye
Gitungati is a
is
akina
respect.
someone who defends the people, who speaks for the people, who decided, instead of money, let me stick with the people.
Gachagua na akina Methu wanaitangwa.
And in her own position, she is in her own position.
Gitungati.
Yeah, in her own position. Because my experience with her is not your experience with her is not everyone's experience with her, right? But as I said, with time, I've been able to let it go. I just realized once you are in the public eye, a lot of things will fly around you. 90% of those things will be lies. Na ukibeba, wewe ndo unajiweigh down. Wewe ndo unajibebea tu. Literally they don't care. Sasa nikienda niseme, Rapcha amekuwa na mamas, wewe ubebe, wewe ndo umebeba, mimi nishasema. Na hata ukibeba aje hakuna siku, hakuna kitu itafanyika.
Hakuna
It is just that.
Sasa basi kama hukuibeba na mlikuja mkasameana, why did it weigh you down? Ni mafans wake wenye waliofanyika kuweigh down?
Hatukusameana. I was bullied for a whole 2 weeks.
No?
Rapcha. It was bad.
Mafans wake Rapcha, mimi nakwambia hata Rapcha hiyo itaka beef na BBT.
Sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza ilimlemea wapi hapo?
Mafans wake ni walidho.
It was bad. They just come, wewe malaya, wewe mwizi wa mabwana, sijui wacha kuongea siasa, katafute bwana yako kwanza. It was a lot. And now you're sitting down and you're like, huyu mtu mwenye mnaniambia simjui. Right? I'm not even married. I'm not even thinking about marriage right now. Mumekuja kuproject kwangu. And you took what she said as law. And it was toxic. To a point nilikuwa, after nimesema tutaenda kwa koti, they came and said, I was threatened. I still have that message to date by someone who came and told me, Ukiijaribu kuguza Baby T tena, I am going to kill you personally.
Ai.
On inbox.
Anonymous ama ya mtu unajua?
Anonymous too. And they were several.
Ya, hebu niicheki.
They are on Facebook Messenger. Like, it was bad, bad, bad.
So hiyo ilifanya ukaogopa kuendelea.
Simwogopi.
Umogopi?
Simwogopi. No. If tomorrow she does some shit, I'm going to call her out very badly. But now, it is not worth it. Ziko mbali, bocha nitakuonyesha off camera.
Juu mimi, naweza nikashtuka mtu akianza kuniambia I'll kill
Tuzitafute.
You know, your messages of death, they are always like a very, very.
you. So ushazipeleka kwa makarao hizo messages?
What for?
Si for evidence, for the record yani.
But wacha niseme Wambo, asante sana sababu ya kutokea hapa. Tutakuita hapa siasa zikianza kula upepo vizuri.
Of course. Here is the guy.
Oh, ule mwenye alikwambia they're going to kill you personally.
No, the guy who I was told, I do not know who that guy is.
Oh.
Eh? Nilimwona tu kwa picha.
So this is your photo, you're looking lovely, lovely, and now this is supposed to be your husband.
That is supposed to be the kamfugo I'm fugaing at home.
The MCA.
Yeah.
Oh, where did you get this video?
Hebu let me see them fugo.
It is on TikTok. They are all over TikTok.
Can you send me this video? Juu sasa naona BBT hapo ni kama anakudiscuss vile wewe uko na bwana, wachana na mabwana za watu.
Ukasikia, it was not something that, but haina haja tu. You see, a lot of people by the jana walishtuka when she was attacked, and I was like, now, like, I can encourage her.
Sasa unajua you.
Sina beef. You know, she said what she said. Whoever took it as the truth alichukulia. But most people wenye walichukulia, then they came to get to know me. Unajua? Unatoka mahali na kitu negative, and a lot of people, by the way, after that onslaught, walikuja wakaenda wakasikiza hizo video with some sense of soberness. And they were like, no, she raised the genuine question. Hata hakuwa na ubaya. She didn't even attack you personally. Right? So I just said, you know,
Sasa basi mimi nimeshukuru sana vile umetokea hapa katika Chizzi Podcast. Najua Jemo pia umepandisika sana vile tumeweza kujua hizo story.
Ah, mimi nimebambika mazee jo.
Nilikuwa nakuambia ndakuita saa zile siasa zitaanza kushikashika nari, ukuje utuambie mambo ya pale Kiambu. Lakini sasa vile umesema wamekublock what, I don't know where you're going to get the news because that's
me, I am going to do that because the governor of Kiambu kwanza anatubeba ufala.
Wamatangi.
Yes, anatubeba ufala.
Yeye ni one time ama two term?
Huo ni one term.
One term na vile naona watu wa Kiambu anampenda na wapea makuku.
Sis, it's because they don't want to hear it.
Si ni one term mzee, hawezi kuwa two term.
Ni emotions.
Ai, ni one term.
Hawezi kuwa two term.
Ni emotions.
Ai.
Wakitoa emotions, that guy is destroying Kiambu.
Oh, okay.
Na Kiambu ni home. So if at all I'm to build Kenya, I'll have to start from there.
From home, huko ndio charity inaanza.
Yeah. So Kiambu kwanza. Hey. Lakini sana sana nataka nifanye hiyo ya Kiambu na national politics. Because Kasongo must go. With all his people. Yes.
So okay, wacha nikuulize sasa ile tukimalizia. Tuseme Wambui Kasongo ameenda home leo. Life yako inaweza get better aje?
My life. Because I believe
Ile one on one ile.
one on one. Unajua huyu mtu amekuja amepea Kanjo. Kanjo wako na confidence ingine wazimu. Wako na confidence sana ya kukuja kukutisha. You know, they come to you 5 days in a week. Tunataka 250 ya tax. Right? And you know they are being enabled. So I believe hii overtaxation ikarudi tu chini. That is what I want. Basically, I just want a conducive environment for my business. Mimi I also believe akienda hizi maandamano mingi mingi zitaisha. Na hii goonism itaisha. That is it.
Okay, kama for example kama watu kudedi, let's say ya government ya Sifuna, mayouth wakitokelezea maandamano itawadedisha
You know, wewe sahi ukuwe president, can you kill the youth?
according to wewe vile unaona Sifuna?
You know, you understand where they're coming from. That is the good thing, eh? The understanding between Sifuna and the young people. That is where that is the bridge that Ruto alishindwa kufanya nini?
Basi unajua now the problem comes wapi? Kasongo mwenyewe tulimuona picha zake akiingia UON, si ati alikuwa na maganji, afadhali Jaden alikuwa huko UK. Huyu aliingia UON labda ni jab ama ni help ile ya kuteseka ile unatumiwa kila mwezi.
Hakuteseka, alilipiwa na Moi.
Ndio nasema hiyo jab, hizo mavitu hizo. Pole, yani yeye ametoka pabad. So ukijaribu kunicompare mimi ukiniuliza hivyo nakwambia vile that unasahau mahali umetoka.
You know, someone who came from a poor background, someone who came from a poor background should be the most humane human being on earth because he understands.
Uko chini, eh.
He understands. Lakini unajua mtu kama Uhuru ukimwambia ati ushawahi lala njaa kwa oh, sema nini?
Ah, huyo haezi, eh.
What are you saying?
Uhuru alizaliwa State House, bro.
Ah, Watu huenda kuambia Jeff Koinange ati nishailala njaa. It's like, what are you talking about?
Huyo hawezi kuelewa.
You see? But somebody mwenye ashawahi lala njaa, somebody ashaikosa school fees, should understand situation pale chini.
So kama Kasongo ni mtu ashaiko
Ah, na. Hiyo ni deep state bana. Nah, I cannot believe it.
Ashailala njaa akiwa myoung.
No. Hiyo ni story, bro. Nani alimuona akiuza hizo kuku?
like unajua how his story is told ni ati from maybe they pictures can communicate.
The pictures ukimcheki when he was young alikuwa amesota.
But do you know hata Uhuru alikuwa ameparara vibaya sana akiwa young na umesikia ni mtu wa president?
Mimi Kasongo mimi naweza mhurumia tu.
But for Ruto alikuwa pabaya.
Kasongo alikuwa bad.
Tuseme from high school vile aliingia kampo ndio mambo yake ilikuwa best.
Let's say kama ukiangalia picha za mtu kama kina Murkomen, so naona vile walikuwa mbaya na akina ule Mogotio. Kwanza kuna picha ule jamaa Mogotio Kiboreka alipost, watu wanamkumbusha tu mambo za ule dem alidinya. But sasa hiyo picha alikuwa amepost hiyo, wase wanamwambia we naye mazee juu I justify uibe but like uko mbaya. Like ukikompare msee kama Uhuru, ni ngumu uone picha zake kama hizo zenye alikuwa
But those people should know, they should be understanding. They should make sure that no one goes through what they went through.
So ndio nakula sasa.
They want to make sure they'll never go through that again, so they want to get as much money as they possibly can.
But they are, si wameshazeeka already.
No, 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 no.
But now so now the problem sasa Wambui, sasa the problem nakujia, tuchague mtu kama Uhunye ama tuchague watu kama akina Kasongo, watu uwe tudedi mara moja.
That's not how it goes. Unajua,
Do you know from where I'm sitting, eh? Please make sure that you elect somebody who has had a taste of money.
Unajua hivyo ndio tunasemanga huyu atatuibia, tuchague asituibia, alafu sasa inakuwa yeye ndio kutumalo.
Ataiba, lakini sina ile rate hawa maskini wanaiba.
Ai.
As you said, these people are struggling to not go back there. So they are gonna take everything. They don't care. But kuna huyu mtu mwenye ashai taste do. So ajua, nitaiba lakini ni kidogo. Right? Nitaiba, yes, lakini nitaiba lakini nitakuwa naiba. Najiekea 40% na waletea 60. In one way or the other. Lakini huyu mtu anaiba anakula 80 anawaletea mbao. Because he's not used to money. But then kuna mtu nilisikia akisema hivyo juzi. Akasema the problem with Kasongo is he's a villager. Ni mshamba wa pesa. He's not used to money. So anaonanga pesa na
Na mbao.
all this money.
Anasikia atapatiwa 1 billion na US, anasikia no matter
Ay! Ay!
Akobie.
what you say Kenyans, I'm going for that money.
You know, we had Uhuru reject LGBTQ thing.
Huyu alikubali huyu.
Si hiyo time nilikuwa nakwambia wakiwa na Obama. Si alikataa wakiwa na Obama.
Akamwambia not this an issue.
Waliulizwa hiyo swali wakiwa kwa press conference, akasema huyu kwao wanakuanga hivyo, huku kwetu. Tu Obama alimtupia jicho zile za kwani ka script kameendaje? Unaruka US hivyo.
This is an issue.
Lakini sasa ingekuwa Kasongo.
Ah, sasa.
Hebu piga hesabu, akona Obama pale na Obama juu it was a question by a journalist.
Kasongo ako ndani.
But, you know, before we wind up, I have to say this. It is very disheartening, very heartbreaking that in this big 2026, mpaka president wa third world country anaona kupiga picha na mzungu is an achievement. I mean, it is that is, umeona ile excitement ako nayo mpaka ina hawa wazungu wako zile, I mean, how local.
Hivyo ndo unamcheki. Anatuaibisha.
Anatuaibisha. This is 2026. At least they gave us education. At least we can stand on the same place with them. Hata kama wametuibia wakajijenga, you cannot be excited to see a white man into. Sasa unasema nini surely? And that's to a president. Amefurahishwa na picha, and the people who are back home supposed to be defending him, that is what they are spreading. Nyinyi wote ni washamba. Kupiga picha na mzungu si achievement.
Haifai kukua ati big deal, si ndio? Hiyo ni kitu ya kawaida.
Yeah, if I
Sasa hawa wenye tunaishingi nao hapa New Life. Hata mi wana ni kama ni akina Njoroge kawaida tu, tunacheka yanaisha. I don't even remember anafaa kupigwa picha.
Kasongo anapatana wao anapiga picha mazee na amesimama tisti.
Ay. Amesimama tisti. But Wambo, asante sana, tutakuita next time. Thank you so much for coming to the Chizzi Podcast. Na pole sababu ya ile story ulituambia about your ex, the protest story.
Njuguna, yes.
But asante sana, unaweza check out Wambo katika Facebook, katika TikTok anaitwa Wambui Eunice. Muangalie hizo ma area code. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast.
Kidogo tu Rapture.
Yes.
So unajua unaenda mbio sana before ufunge. So unajua Wambui hujatuambia kama unaweza taka mtu.
Mutu.
Oh, nilikuwa nimesahau nyinyi majenzi. Ah, wache majenzi sasa waendelee sana mambo yao.
Kama unataka mutu.
Wambo sasa unajua.
Mkishatoa Kasongo hivi,
Wambo sasa unajua anakuuliza sababu ako na nini?
Ndo tunaanza kutafuta.
Me, I'm asking for a friend.
No, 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 no. Unajua nilikuwa nimesahau ni majenzi.
Asking for 99 others.
Ah, majenzi sasa wapendane, twende kazi.
Eh?
Sasa
Unaona wakishatoa Kasongo hivi.
Yeah.
Eh? After that now we'll start thinking. Right now we focus on fighting. Tumegeuza freedom fighters.
Lakini sasa Kasongo akiwa president sasa hatusikii poa jamani.
Ah, tuko poa. Hata hamwezi pendana na amani. Mmekaa hivi kidogo mnaenda kuona movie, mnaona ad Government of Kenya.
Hakuna shida, 11th of August 2027 ni mimi na wewe.
Yeah.
Hiyo, hey, 11th hivi.
Mkishampeleka tu home hivi.